Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV. Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV.
Wakati mwingine
Ore toonkulie katitin
ni lazima tukubali kwamba Mungu anatupenda.
kishaakino nikiyiolou ajo kenyor iyiook Enkai.
Tumekuwa na somo zuri
Kiata osomo sidai,
na jana tukawa na viongozi
nikiata ng'ole ilarikok,
na tumebarikiwa pia.
netamayianaki iyiook tukul, matooshoki ake ntae Enkai nkaik.
Bwana Yesu asifiwe.
Esai.
Wanasema kama hujui njia, hata kama safari ni karibu utachelewa,
Eji tenimiyiolo enkoitoi niim ata tenaa dorrop enilo kake imutie ake ibaya
kwa sababu hujui njia.
amu miyiolo enkoitoi duo nalo ene niyieu.
Ndiyo maana Yesu ni njia.
Ninye paa ore Yesu naa ninye enkoitoi.
Bwana Yesu asifiwe.
Esai oleng.
Jana tulikuwa tunaangalia madhara ya kutokumtolea Mungu,
Kitadua apa nkasarani ng'ole ne oltung'ani lemeitaki Enkai nkishoorot enyenak.
na nataka tu niseme kabla sijamuomba Mungu,
Kake ayieu ake najo nji eton eitu kireu Enkai.
Jumapili hii kwenye mtaa huu wa Center,
Ore ena Jumapili nalotu tele mtaa le center,
wale wote wenye wazaliwa wa kwanza waje wamtolee Mungu.
ore lelo pookin oota irkikaunot wootu taata ena olong entaiki Enkai.
Tuanze na wazaliwa wa kwanza wa wanadamu,
Kinteru taa toorkikaunot loltung'anak. Esipa tukul.
muje mumtolee Mungu madhabahuni.
Ootu entaiki Enkai torperere lenye.
Nirudie, kuna mtu hajasikia,
Aigil amu etii oltung'ani litu ening'u enatejo.
kwa sababu kuna gharama sana ya kusikia maelekezo usitekeleze,
Amu etii gharama sapuk naleng tenilotu alo aas nena nikitolikioki tiatua nkitekenat autarot.
na saa ya wokovu ni sasa,
Naa ore enkata enjeunoto naa ninye ena, mee taisere.
sio kesho. Na kama umesikia kwamba kuna sababu ya kumtoa mzaliwa wa kwanza,
Naa tenitoning'o ajo kenare tenintaiki orkikau
ni muhimu sana ufanye hivyo.
naa kirikino naa enetipat naleng tenias anaa ina.
Wangapi walisikia kwamba kuna sababu ya kumtoa mzaliwa wa kwanza?
Kaja iltung'anak otoning'o ajo kenare tenelakuni orkikau? Tushumai enkaina amu matii taa nanu sinanu.
Asante.
Ashe.
Kila mzaliwa wa kwanza
Ore pooki kikau naa ololaitoriani naa ilaku torker.
ni wa Mungu na unamkomboa kwa kondoo. Usimtoe kondoo asiyefaa.
Mintau ake orker lemishaa tenkomom Enkai.
Sijamuomba Mungu eh? Bado sijamuomba Mungu.
Ee, eton taa itu aomon Enkai piiyiolou tine amu nejia.
Jamani, haleluya.
Esai.
Basi inamisha kichwa nikupe tahadhari kwenye hilo eneo.
Rugo naa nkonyek inonok paatum aerojo.
Baba mwema, asante kwa wingu lako la neema na rehema.
Ashe.
Asante kwa kutupa zawadi hii tena.
Ashe.
Asante kwa kutukubali tena siku ya leo. Asante kwa kutukusanya kwa wingi tulio nayo. Asante kwa Roho Mtakatifu unayeendelea kutuhudumia. Asante kwa kazi yako ambayo inakuzalia matunda.
Yes.
Asante kwa wale ambao wako hapa na wale watakaofuatilia masomo haya.
Ashe Yesu.
Wewe ni mwaminifu na jina lako linaitwa Upo. Na kwa kuwa upo Mungu, tuhudumie tena kwa sababu tuna kiu ya haki. Leta ushirika wako tena katika masaa haya, tupokee kile unachotamani tukipokee, kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen.
Amen.
Nataka tu nikupe tahadhari, alafu tutakwenda kwenye somo la leo.
Ayieu ake naisho ojo pekitumoki ashomo somo lena olong.
Kile kitabu cha Hagai,
Na ng'ole palai naji ene Hagai.
twende kwenye Malaki kwanza.
Ore sapuk empalai naji ene Malaki.
Jamani, haleluya.
Esai.
Bwana Yesu asifiwe.
Esai.
Kila sadaka inapaswa kutolewa kwa heshima.
Ore pooki sadaka nenare tenitauni tenkanyit.
Jumapili tunataka tutoe sadaka ya wazaliwa wa kwanza.
Ore te Jumapili nikiyieu nikintau lasari loorkikaunot te Jumapili piining oltung'ani pookin.
Sema wazaliwa wa kwanza.
Tejo irkikaunot.
Ehe. Wangapi walishawahi kuwakomboa wazaliwa wao wa kwanza?
Kaja iltung'anak tene oidipa aatalaku irkikaunot lenye?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijawahi kuona dereva tu anasafiri na basi alafu hakuna abiria.
Eitu aikata adol olderefai oyau embasi eji kake metii iltung'anak otii atua ina basi.
Na anasema ninasafiri.
Naa kejito sii atii esafari aloito.
Haiwezekani.
Midimayu.
Bwana Yesu asifiwe.
Esere.
Malaki sura ya kwanza.
Malaki ematua elukunya,
Usitoe kitu kilicho kinyonge.
mintau ake entoki menati.
Hivi nimekosea tena? Sio somo la leo, lakini Roho amenisukuma kusema hivi.
Mosomo le taata kake atoning'o oltau sininye paarikoo tina hoto.
Kwa sababu kama Mungu alisema wakombolewe,
Tenaa ketejo Enkai peelakuni,
alafu hawajakombolewa, alafu tumesema hilo neno, hiyo dhambi itakuwa juu yetu.
nitu sii elakuni, nikisoma sii ilo rorei, netaa kelo atii ina ng'oki shumata yiok.
Na mimi kama mimi singependa hiyo dhambi iwe juu yangu,
Ore nanu enaa nanu, nitu anyorraa peeku ina ng'oki shumata nanu etii,
kwa sababu hamnipi mimi.
amu mikincho nanu.
Na hata kama ingekuwa kwamba kuna gharama,
Naa tenemu naaji ketii gharama,
tayari Yesu alishalipa gharama.
idipa Yesu atalaa ina gharama.
Na gharama Yesu aliyolipa ni ya habari hii kukufikia ili upate ufahamu.
Ore gharama natalaa Yesu naa enele omoni piitum eyiolounoto.
Kwa hiyo hizo sadaka pia zinaelekezwa zitolewe madhabahuni pa Mungu tu.
Metaa ore nena sadakani naa tedukuya orperere lenkai ake itauni ake basi.
Haya, ngoja nifanye sasa kwa mfano wa kitendo.
Nchoo mataasa ena tenkitanyanyukoto easat.
Njoo mtoto mmoja na mama moja.
Nelotu siiyie eselenkei nabo neshumata wou nenkanyit.
Njoo na mtoto mmoja.
Nelotu wou siiyie ena.
Ehe, namna hiyo. Sasa ngoja nakuonyesha.
Nchoo siiyie maitadua.
Huyu ni mama anamleta mtoto wake.
Ore ena naa ena yieyio taata narikito enkerai enye wou taa.
Ngu mwangaina. Mshike mkono njoo naye.
Mbung'a enkerai enye.
Ehe.
Ore taa
Sasa akifika hapa, simama hapo.
ore ake peebau ene, matejo ore ene
Tuseme hapa ndiyo mahali pa kupanda madhabahuni.
naa ine wueji ake dipili orperere.
Akifika hapa amemfikisha huyu mtoto.
Tenebau ene, itabawua ena kerai.
Mimi kama kuhani,
Ore ninye enaa olapolosani,
mimi sio kuhani wa kanisa hili, lakini natoa mfano.
mara nanu olapolosani lena kanisa. Ore aiteru ina enkitanyanyukoto.
Mimi kama kuhani, huyu mama amemleta mtoto wake mzaliwa wa kwanza.
Ore nanu enaa olapolosani neyau enkikau enye.
Ninamchukua mkononi, namuweka huku madhabahuni.
Nang'amu aibung enkaina napik enaalo orperere.
Anabaki huku.
Neleku tenaalo.
Huyu mama anageuka nyuma,
Nibelekenya ena yiyio aing'or idie, nibelekenya nejia ake.
anaenda kumleta kondoo.
Nelo taa taata alau orker.
Anamleta homo do ibila ng'orwendo kine yao.
Shomo bunga ena kiti kerai najitoi endung'oto ina keina ata orker.
Hujaenda somoni.
Ashu imbung ilo ayioni.
Ehe.
Mbung'a ilo ayioni tereu shomo taa aleu orker.
Ameenda kumleta kondoo sasa, ameshamleta kondoo.
Shomo taata aleu orker. Eyawua taa orker.
Huyu kondoo akifika, nitakachofanya nitafanya yafuatayo.
Ore peebau ele ker, ore enaas, naas naasuju kuna.
Nakupa utaratibu. Mimi sijui wewe ulivyo, lakini nakupa utaratibu.
Mbarakinot aishori enias. Mayiolo nanu eninkununo iyie, kake aishorita mbarakinot.
Akija na huyu kondoo, nitakachofanya
Tenelotu ele ker, ore enaas
nitapokea kamba ya huyu kondoo,
nang'amu enkeene naenikino ele ker.
nashika pamoja na mkono wa mama hivi namna hii.
Naibung' wenkaina ena yeyio nji. Nji.
Umeona nilivyoshika?
Yiolo duo enaikuna tenaibung,
Alafu ninafanya maombi ya toba.
naas enkomono enkirridunoto.
Kwa nini nafanya maombi ya toba?
Kanyoo paasaki ele tung'ani enkomono enkirridunoto?
Mimi ndiyo kuhani.
Ninye olapolosani.
Hiyo lugha huielewi,
Ebaiki nemining'ito ina kutuk.
utaelewa tu.
Iyiolou ake.
Mimi ndiyo kuhani ambaye ni wazamu ninayehudumia madhabahu.
Ninye olapolosani taa tina rishata. Laa ninye otii enkata. Ninye loramatita tina kata.
Kwa hiyo nafanya maombi kwa ajili ya huyu mama kwanza na sadaka yake.
Metaa keas enkomono tenkaraki ena yieyio tedukuya we sadaka enye.
Nikishamaliza, huyu mama sasa anasimama hapa, nachukua kondoo namuweka huku, namchukua mtoto wake namleta hapa, anapiga magoti hapa.
Ore ake paidip, ore taa ena yieyio nitashe tene neng'amuni orker nepiki enaalo orperere. Nibung enaduo kerai enye. Oh yes, neyauni ene. Negil ena kerai kung.
Akishapiga magoti, namtukuza Mungu.
Ore ake peegil kung, nalo aitaa Enkai kitok. Oh yes.
Labda kuna mtu hajasikia.
Oh yeah. Tooshoki taa Enkai nkaik. Ah, oya kaki.
Namtukuza Mungu kwamba Mungu amembariki huyu mama akampa mtoto, amembariki akampa mtoto.
Naisis ena kitok. Enkai itamayiana ena yieyio nisho enkerai. Etamayiana Enkai nisho enkerai.
Kwa hiyo nitamshukuru kwanza Mungu kwamba umempa huyu mama mtoto.
Ang'as naa kaliki kwanza Enkai ashe ajo inchoo ena yieyio enkerai.
Wewe piga magoti hivyo hivyo.
Asi egelele taake aiko nejia.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Injili ya Luka.
Evangelio ne Lucas.
Maana unajua ni muhimu tuende kwa kitendo. Unajua nyewe ni watu wale wanaita wa wapi?
Wale wachunguza maandiko wa Beroya. Sasa ngoja tusome.
Ndio na maisha.
Jamani, Yesu asifiwe.
Amen.
Kile kitabu cha Luka sura ya 2,
Ore empalai e Luka ematua e are
ule mstari wa 22, 21, Biblia inasema na kuendelea mpaka 24.
embelie 21. Nejo Biblia ometabaiki 24.
Anasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
Ore ake peebaya nkolong'i 8
Kisha zilipotimia siku za kutakasikwa kwao, kama ilivyo torati ya Musa. Kwa hiyo nafanya hili jambo kama ilivyo torati ya
Aasita enaa enatiu irorei oitanapat
kama torati ya
e Musa.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hii kitu ni kitu chenye nguvu.
Embae taata ena naata engolon sapuk.
Huyu mama amekaa tu pale.
Itashe ake enadoyio tene.
Mimi nafanya kama ilivyo kwenye torati ya nani?
Naa kaas enaa nkitanapat e Musa.
Ya Musa. Ni swala la kiroho kabisa.
Mbaa naara nolosho loltau tukul.
Na mimi najua kuna mtu fulani anaona hii sio kitu cha kiroho.
Nadol ajo etii oltung'ani lodol ajo mee ololosho lenkiyang'et ena kias. Oh.
Jioni nisaidie kuwainua wale wakina mama pale nyuma, wale wawili wanaoendelea na kikao, walete hapa mbele.
Christina taa toi o Recho.
Walete hapa mbele. Na waona tangu jana. Kumbe wana kazi wa kutusaidia.
Aiteru ng'ole eeta esiai naretoki iyiok.
Anasema hivi, kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu
Ore ake peebaya nkolong'i enkishinata enye anaa enatiu nkitanapat e Musa, eshomoita mpaka Yerusalem
wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba wa mamaye aitwe mtakatifu kwa Bwana.
peepik dukuya Olaitoriani anaa enasira toonkitanapat Olaitoriani. Ore pooki kerai, enkerai olee, ore tenkoshoke ng'otonye nipoti ajo sinyati tolaitoriani.
Na tukasoma Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 28, kila mtu kwa Yesu tayari tumekuwa kitu kimoja.
Nikisum Irgalatia ematua e 3 24. Ore pooki ng'ae tiatua Yesu nikitaa entoki nabo.
Kwa hiyo hakuna Myahudi wala Myunani, hakuna mtu mke wala mtu mume, wote sasa lazima watolewe madhabahuni pa Bwana.
Meetae Oyahudi, nemeetae Oyunani, meetae enkitok, nemeetae olee. Ore pooki naa kelakuni pookin torkereri lolaitoriani.
Wasimame tu hapo juani na sisi watusaidie kutuombea.
Tene kinyiaki aomonoki iyiook.
Tene tingaraye. Yara lalala borkae ni miyela yake bora ile Yesu. Aya, simameni hapo, elekeeni kule, waombeeni wale watu. Wewe umekuja na mtoto ili tukuhurumia, hatukuhurumii. Wewe twende taratibu.
Yes.
Anasema hivi, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Nejo inji, anaa enayiaa toonkitanapat Olaitoriani. Ore pooki kerai olee natii teu teng'otonye neenji eji osinyati tolaitoriani.
Mstari wa 24, wakatoa na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili na makinda ya njiwa wawili.
Kejo 24. Nina toonkitanapat Olaitoriani. Neeku are are
Na tazama mstari wa 25, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeon, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu.
25. Etii apa oltung'ani oji Simeon, naa oltung'ani loosipa, oseremani lenkai.
Kwa hiyo anayempokea ni mcha Mungu.
Ore naa olang'amu ina kerai naa oloseremani lenkai osinya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Yes, tooshoki taa Enkai nkaik.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya sana.
Anapokelewa na mcha Mungu kwenye madhabahu.
Naa oloseremani sinyati ong'amu ina torkereri.
Huyu mzee Simeon ndio alizuiliwa na Mungu asife,
Ore ele papai Simeon ninye oiboo Enkai apa pemee.
asife mpaka ameona wokovu wa Israeli.
Pemee ometaba nedol enjeunoto olosho le Israel.
Kwa hiyo kuhani anamtukuza Mungu kwamba Mungu amempa kuwa kwenye zamu, mpaka huyu mama amepata mtoto, anamshukuru Mungu na kumwombea na kumtakasa na kumrudisha kwa mama yake.
Metaa ore olopolosani naa kitaa Enkai kitok. Ishoo Enkai mishoo enye, amu ishoo Enkai enkerai, netoriko Enkai olashe, neomonoki, nitisiny, neshukoki ang' te ng'otonye.
Nyanyuka mwanangu, na kumrudisha kwa mama yake.
Nalipa taa. Tooshoki taa Enkai nkaik, neshukokino taata.
Huyu mama sasa anaondoka na mtoto,
Eshomo taata yiok enkerai enye.
kilichokomoa kiko huku.
Ore entoki natalakua enda kerai enaa orkikau netii enaa olperere. Meoshoki ninye Enkai nkaik mpaka Mbung'a sii olelatia enkai.
Shika jirani yako mkono. Yaani huyu sasa ni kondoo, kanuni yake ni wa madhabahu.
Ore naa taata ele naa orker.
Sasa maana yake huku madhabahuni maagizo ya kuhani yeye atajua atafanya fanyaje.
Ore ena ninye naa enolperere. Ore ele perere
Hiyo ni jukumu la kwake,
olopolosani oyiolo taa enalo aitaas kuna baa amu ninye embarakinoto enye.
ni jukumu la kwake.
Etaa embarakinoto olopolosani ina.
Jamani, amen.
Esai oleng.
Nimesema amen.
Esai.
Kwa hiyo huyu sasa, huyu kuhani sasa, wale wahudumu wake ambao ni wazee wa kanisa
Metaa ore ele, ore olapolosani taa ilarikok lenye lorpayian le kanisa, ore pookin neibung sinche ina
wote sasa wanapokea ile kamba. Si unajua kondoo anakuwa anarukaruka eh?
yiolo enker ajo
Alafu wanamchukua.
neng'amuni taa.
Baadaye wanaenda kumfunga mahali, alafu kuhani baada ya ibada ya siku watamfuata ofisini atoe maelekezo aliyoyasikia rohoni.
Ore adake nepuo aen tenkae wueji. Ore olapa ore idipaki esajata nesuj tenkopis nitau ata utarot natoning'o tolosho loltau. Yes. Toyakaki. Kijo ashe. Mbonokoki taata mbaa sapukin.
Jamani, haleluya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamasai, watu wangu ni wapendao, msimtanie Mungu.
Ore irmaasai lang, iltung'anak lainei lanyor, emidetie Enkai.
Mungu ni Mungu mwenye wivu,
Ore Enkai naa Enkai naata olom.
ana wivu.
Eeta olom.
Fanya kitu alichokisema.
Taasa entoki natejo
Kile alichokisema ndio maisha yako.
Ore ina natejo Enkai naa enkishui ino.
Ukiacha kufanya alichokisema, unakaa nje ya yeye.
Tenipal eitu ias ina natejo naa nilo aaku oriong keon Enkai itii.
Sio kwa sababu wewe ndio wewe, sio kwa sababu wewe sio wa kwake, lakini ni wa kwake, lakini humtaki.
Mee tenkaraki nemira iyie olenye. Ira taata olenye kake miyieu naa iyie ninye. Hoi, Enkai ng'urie yiok.
Haleluya. Sasa usitoe kilicho kinyonge.
Mintau akeyie entoki menati tenaa tenimosi.
Turudi kwa Malaki.
Maape empalai e Malaki.
Ndio dakika zinaenda.
Epoito ildakikani.
Hapana bana. Hapa na adjust.
Ekaparaki aikonji peno.
Na adjust ili mtu aelewe.
Aitijing peeyiolou ake oltung'ani.
Maana Roho ameniambia hiyo.
Amu atolikio oltau le Nkai.
Jumapili kutoa wazaliwa wa kwanza.
Jumapili pee kintau naa ntokitin
Eleza boma ya nyumbani kwenu.
Toliki ormarei linyi.
Kama wewe mwenyewe ni mzaliwa wa kwanza na umeendelea kuzaa, toa ya kwako, toa na ya watoto wako.
Tenira akeyie orkikau nitigira aisho ntau enino, ntau enoonkera inonok. Yes.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ai.
Unajua tumemzoea Mungu kama nguo ya ndani.
Yiolo ajo kitipika Enkai ormoo anaa irkarash liatua.
Mbaya. Mungu ni Mungu mwenye wivu.
Ore Enkai naa Enkai naata olom.
Ndiyo maana matatizo hayaondoki nyumbani kwako.
Ina pee mepuo nyamalaritin niking'ua iyie.
Mapungufu yamekuwa mengi.
Etabayie iganakinot tormarei lino.
Hata huna amani, huna furaha.
Miata eseriani, miata enchipai.
Kwa sababu kuna vitu umemzuia Mungu asikuhudumie.
Amu etii imbaa niboo Enkai pemikiasaki Amu ore orkikau
Kwa sababu mzaliwa wa kwanza ni kifungua mlango wa Mungu kuhudumia familia.
naa oltung'ani obol aiwuang'ie oltim tekishomi tenkaraki eishoi oltung'ani.
Haleluya.
Esai oleng.
Kitabu cha Malaki sura ya kwanza mstari wa 6.
Empalai e Malaki edukuya enkireti e 6 nejo ororei le Nkai.
NenoLaMungu linasema, Bwana humheshimu baba yake na mtumwa humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kichwa changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani, mnaolidharau jina langu. Nanyi mwasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu. Unaleta sasa kakondoo kadogo.
Enkini baalo
Kadogo ndio unakuja kukomboa naye mtoto.
nilotu alakunye enkerai enkiti baalo enkiti
Kwanza wewe ni jambazi, kwa sababu wakati kabla hujachinjiwa ulipaswa kujua kwamba nina mzaliwa wa kwanza nyumbani kwangu.
Kwanza ore iyie nira olapurroni amu ore eitu kiyiang'akini iyie apa niyiolo ajo aata orkikau tenkang ai.
Anasema mnatoa chakula kilichotiwa mnajisi
Intaututo ntae endaa naidurukieki
juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema tumekutia unajisi kwa jinsi gani?
tedukuya orperere lai. Nana
Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu. Sema kipofu.
Nejo modooni.
Ile mzee wa kanisa ni nani hapa?
Mimi hapa.
Yuko wapi mwingine?
Yuko kule.
Yuko wapi? Lete mimbari pale na Biblia ya Kimasai mpe huyu jamaa.
Au mbali.
Na Biblia pia unampa.
Nimeshapewa tayari.
Sawa, lete mimbari. Ili nikisoma wasomee. Hao watu wa nyumbani kwangu sitaki wapotee.
Paa tenisum ninye te Kiswahili naisum sinanu amu ore naa kulo tung'anak naa iltung'anak lolosho lolosho lekop.
Hao watu ni kama wanakuona lakini hawakuoni.
Etiu enaa akeyie king'orita kulo tung'anak nikidolta kake etiu enaa mikidolta. Esipa tukul.
Tulikuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa nani?
Yohana Laibatisani.
Laibatisani. Anasema kuna maneno unaongea mimi sikuelewi kwa Kiarusha.
Etii imbaa naa teniro iyie nemang'eniki tina kutuk
Najaribu kukuangalia nielewe, sielewi.
Naa kayieu najing naleng payiolou.
Huyu ni Nathanaeli Mwisraeli kweli kweli.
Omisraeli taata oltung'ani amu keyieu nesipu ilo abaraki.
Lakini watu wengine anakuangalia utafikiri anakuona, hakuoni.
Ore kulie tung'anak ake duo nkonyek aa kaing'or kake kumbe maadolta airorita ake.
Ikisomwa kwa upande huu ataelewa kinachozungumzwa na Mungu.
Tenisomi tena Neyiolou entoki naimakita Enkai tene.
Jamani, haleluya!
Esai.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Esai.
Anasema hivi, tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtolee liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe au atakukubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi.
Amaa tenintau ilasari loomasaa modook aimee ng'okito ina
Mene wetu kintarunya enkereri ile.
Eyanyit olayioni menye neyanyit osinka orkitok lenye. Amaa tenaa kara papa linyi, kore enkanyit ai? Naa tenaa kara orkitok, kore etoyieki Amen.
Tang'asa ntirring'ai. Nani amewambia mzunguke zunguke? Unajua ni fimbo mimi ninayo.
Ejo eeta taa ni kweli.
Na nina haki ya kuwachapa tena kwa 1000%.
Naa keidim aimisho lala kiasi.
Unajua mimi sio ile mtu ambaye anakwenda Ila
Mai ngiloi.
Bwana Yesu asifiwe.
Esai.
Hapa ni patakatifu pa Bwana.
Ore tene enewueji sinyati
Ngojeni niwaambie wateule wa Mungu, huwa kanisani kwenye madhabahu yoyote ambayo Mungu anaitwa,
Ore intae irgelunot Ore te kanisa olorere pookin wueji Enkai.
kuna uponyaji, lakini kuna ukoma.
Etii enkishiunoto kake etii sii nkeyaitin.
Kwa hiyo ukija kanisani umeilegelege hivi, huwezi kuondoka bila na kitu.
Metaa tenilotu kanisa akeyie igira Miindim ashomo miata toki.
Unaweza kawa watu wengine wanaombewa magonjwa kwa jina la Yesu, nakemea mapepo ya TB.
Ebaiki nemono tenkarna e Yesu. Akwani le TB.
Sasa wewe unayechekacheka,
Ore iyie lakwanikwani esipa duo.
nilikwambia mimbari jomiraduaje meyela Irmaasai enkutuk e Kiswahili
Kitelekini nkitabuni nyeji mimbari.
Lala yaya,
Mwambie tiaki inji.
mwambie hivi, Usilolielewa ni usiku wa giza,
Ore ina nemiyiolo naa enaimin naraka.
Na hapa ni madhabahuni,
Ore ina ene naa orperere.
Alafu ni semina, Alafu ni ya mwalimu.
Naa semina. Naa olomwalimu.
Mwalimu furaha yake watoto wafaulu.
Ore Pifaulu nkera.
Kwa hiyo kama wewe unaona ufaulu, hujaelewa swali, fanya hivi, Weka ni semina, hapa ni semina, unanyoosha tu kidole, unasema mwalimu, kuna mahali sijaelewa, ile ni tano au ni mbili?
Naa tenidol iyie pifaulu nitiyiolo lepie taa enkaina. Tiaki Kamaa ketona enda ke mbili.
Haleluya!
Isai.
Nimesema Bwana Yesu asifiwe.
Atejo mesisi Enkai.
Haya, soma sasa hiyo Malaki kuanzia mstari wa 6. Tunaongea na mtu.
Aigero taa oltung'ani. Haya, iyanyit olayioni.
Ngoja kwanza, wangapi hawajatoa mzaliwa wa kwanza?
Kena Iltung'anak litu aikata elaku irkikaunot lenye.
Narudia tena.
Toomai enkaina. Iltung'anak litu aikata elaku irkikaunot lenye. Aigilita ake.
Narudia kwa sababu ni serious.
Aigilita amu entoki nara enetipat naa embae nemiguranieki.
Ni serious kabisa.
Embae nemepiki enkiguran. Esipa ina.
Jumapili Isikupite.
Jumapili taa nalotu. Mincho kigiroo ina.
Jake piyiolou ajo ukijua hauna kabisa sadaka kweli,
Naa piyiolou ajo miata naa sadaka nimilotu ake aitau naa.
usije kumtoa, Na Mungu anakujua Na sio kweli.
Amu kiyiolo Enkai. Nebaiki nemesipa.
Hivi ni kweli?
Kesipa kweli ajo duo miata ina nintau?
Ni kweli?
Kesipa ajo miata toki nilakunye orkikau?
Ni kweli?
Atejo ejo sii likae kesipa kweli miata toki nilakunye orkikau? Bas nita.
Kama hauna, nenda kwenye ukoo wa baba yako,
Naa tenemiata, homo atua entipat inyi ake iltung'anak linyi lemudong inyi.
Nenda kwenye ukoo wa mama yako,
Shomo atua iltung'anak lemudong inyi lemudong inyi.
Waambie jamani, ninyi mlinizaa mkanipeleka kwa mtu maskini.
Tiaki lewa, Ntae apa likitoru nikitapita
Sasa hata hela hata kondoo wa kumkomboa mtoto wangu wa kwanza hawana.
Ore ninye naa enker duo nalakunye enkerai ai kikau meeta.
Watakupa, Lakini lipa gharama.
Nikincho. Kake talaa gharama. Oh Yesu.
Soma baba, mstari wa 6. Ngoja asome taratibu. Soma taratibu, hata tukiishia hapo bado Bwana ni Ebeneza.
Tenikining naa ke etii ake Enkai tenebo yiok. Iyanyit olayioni menye, niyanyit osinka orkitok lenye.
Ehe, Ndio.
Amaa tenaa kara papa linyi, kore enkanyit ai?
Ehe.
Kwa hiyo Mungu anataka ajue heshima kwenye familia.
Metaa keyieu Enkai netum enkanyit enye ashu neyiolou enkanyit enye tiatua ormarei. Esipa.
Nini heshima yake sasa kwenye hiyo familia?
Kanyoo taata enkanyit Enkai? Kanyoo enkanyit Enkai tiatua ilo marei?
Nini heshima ya Mungu kwenye hiyo familia?
Ore taa enkanyit Enkai duo tiatua ilo marei.
Wakati wazee siku mtoto amezaliwa walishakula ya kwao.
Naa ore irpayiani akeyie tenkang' idipa ataam emurt enye.
Mungu hajakula ya kwake.
Itu ninye enya Enkai emurt enye tina peeyiu ina kerai.
Haimpasi kumpa.
Ai mishaakino nishori Enkai emurt enye enaa ormoruo loishori emurt enye orkipokita. Yeah.
Endelea. Endelea tu alafu tumalize hapa tuende mahali.
Naa tenaa kara orkitok, kore euriata ai.
Ndio.
Ejo Olaitoriani loololang'i.
Aha.
Laapolosok kulo omen enkarna ai. Ijojo ntae, kaji toi kinkunaa tenikimenu enkarna ino?
Na unajua ukisoma neno la makuhani,
Naa tenisum ororei olapolosok,
usomi wa Biblia unahitaji ufahamu wa juu
naa ore enkisumata e Biblia neyieu netum eyiolounoto nagut,
na inahitaji kiwango cha ushirika na Roho Mtakatifu.
neyieu naa orng'ara wenkiyang'et sinyati.
Ukiwa na Roho Mtakatifu atakupa maelekezo ya nini maana ya kuhani.
Teniata enkiyang'et sinyati, nikintayiolo ajo kanyoo tipatisho olapolosani.
Ufunuo sura ya 5 mstari ule wa 9 na wa 10,
Ore Embolunoto 5 enkeria 9 metabaiki 10,
Yesu kazi mojawapo aliyoifanya ni kutufanya ufalme na makuhani.
ore esiai nataasa Yesu, Yes, piitaa yiok ilapolosok.
Kwa hiyo kila anayeliamini jina la Yesu ni mfalme na kuhani.
Ore pooki ng'ae oirukito enkarna e Yesu naa olaiguanani naa olapolosani.
Ndiyo maana tuna mamlaka juu ya mapepo.
Ina pee kiata enkitoria teshumata orpepoi.
Wewe tu umtumii Yesu, kwa kuwa humtumii, ile mamlaka haifanyi kazi.
Ore iyie duo nintumia Yesu, ore amu miasishore Yesu, meesishore ina kitoria tiatua iyie.
Kwa kanuni ya Biblia, kila aliyepata ubatizo mtakatifu na kuokoka ana mamlaka juu ya mapepo na wachawi.
Ore tembarakinoto e Biblia, ore pooki ng'ae onoto enkibatiso sinyati nejo Yes, eeta enkitoria teshumata orpepoi pookin o toonkitoriat enye.
Hiyo ni nafasi ya kikuhani.
Eng'asiata ina olapolosok.
Huwezi kukemea pepo kama wewe sio kuhani.
Miidim atabuaki orpepo tenira olapolosani.
Ni mamlaka ya juu.
Enkitoria kitok.
Jamani, haleluya!
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa nyumbani kwako, nyoka akiingia ndani, unalo jina la Yesu, unalikemea hilo pepo, unakemea.
Tenitii enkang' tenejing olasurai atua enkaji ino, niata enkarna e Yesu, aibuaki ake ilo pepo, aibuaki.
Kama wanaume wa kumuua kwa fimbo hawapo, unamfunga ile pepo la nyoka kwa jina la Yesu, ninakufunga, baki mpaka wanaume waje wakukuua.
Tenemetii lewa nien ilo asurai tenkarna e Yesu. Akaen ilo asurai ake meetu lewa likiar iyie. Oh yes.
Haondoki.
Mitoki alo kweli.
Hiyo ni mamlaka ya kikuhani.
Kitoria olapolosani.
Sema amen.
Ejo Yesu ai.
Ufunuo sura ya 5 niliyosema mstari wa 9 na wa 10, Yesu alitununulia watu wa kila kabila.
Embolunoto 5 enkeria 9 metabaiki 10. Inyang'aka yiok iltung'anak loo kila entipat.
Kama ni kila kabila, na wewe ni kabila pia,
Tenaa taa kila entipat nitii siyie naa esiana nira siyie entipat naa.
na wewe ni kabila, alafu wa kila lugha, na wewe ni kila lugha, hata wewe una lugha, wa kila taifa, akawafanya ufalme na makuhani.
O pooki ng'ae nira siyie ata siyie iyata orng'ejep orkila osho. Oh yes, nitaa ilapolosok aitaa ilapolosok lenyenak olaiguanak.
Jamani, amina, amen, amen, amen. Fanya hivi,
Ng'ura duo oshi inji.
mwapotea kwa sababu hamjui maandiko.
Iminimita amu miyiolo orkigerot.
Yes. Kwa hiyo mtu akisoma hii andiko anasema, kwa hiyo hii si ya makuhani.
Metaa tenisum oltung'ani ele sirata, amaa taa ele kiroshi, amaa ele siai nijo najo doi ilo lapolosok isomita.
Sasa huyu mtumishi anasemaje? Hii ya makuhani.
Ejito naa olapolosok ele Aiminita amu miyiolo engolon orkigerot.
Unapotea, uelewi.
Migira ang'eniki.
Fungua macho, elewa maana ya maandiko.
Tabolu nkonyek. Tayiolo maana orkigerot.
Kila aliye na jina la Yesu, sala ya toba, wewe nisikilize, muongoze sala ya toba, mwambie, sema: Bwana Yesu, ninakiri mbele zako, naomba nisiende jehanamu, niende kwako Yesu, nipokee kule mbinguni leo hii, nipokee Yesu.
Ore pooki ng'ae neyieu nirridunyeki. Ninining'o. Toriko enkirudunoto. Tejo Olaitoriani Yesu. Airridu tedukuya iyie. Aomonu pamalo jehanamu. Nashomo alo enitii iyie Yesu. Pee king'amu teshumata. Ore tena olong' tang'amuaki Yesu.
Akishamaliza usiongeze maneno mengi, akishasema amen, akate roho, yuko na Yesu.
Ore piindip basi ore peejo Yesu ai, basi netu taa etabayie shumata. Peoki Enkai Enkai.
Oh, enajo sidai ina.
Yuko na Yesu.
Oh, sidai ina toki. Matooshokito Enkai nkaik.
Jamani, haleluya. Yuko na Yesu.
Idipa iltung'anak atang'amu Enkai.
Yule aliyeangikwa na Yesu msalabani, yule mmoja akamtukana Yesu, jiokoe wewe.
Ore ilo oikaki tosalaba olaruoni nemor apa obo Yesu. Nejoki tejo kewon.
Yule mwingine akasema hata umwogopi Mungu, sisi tunastahili, lakini huyu hastahili.
Ore olikae ero miure Enkai kinare yiok kake ore penare Oh Yesu enkarna
Ee Yesu, nikumbuke kwenye ufalme wako. Yesu akamwambia, leo hii kinywa cha mtu ndio kinayemfungulia mlango wa mbinguni.
nejoki ore taata iyie ore enkutuk oltung'ani ninye naboloki oltung'ani shumata.
Hebu mpe Yesu makofi wewe.
Tooshoki taa Enkai nkaik sidain. Enkai ai tareto kumbe Esai.
Jamani, haleluya! Nimesema amen.
Esai.
Mwingine anasema sina uwezo wa kubatiza.
Ejo irkulie maata enkidipata enkibatisi.
Kasome Biblia.
Omo Biblia.
Kila anayeliamini jina lake Yesu, enendeni ulimwenguni mote.
Ore oltung'ani oiruk enkarna e Yesu nitamu nkopi pookin.
Injili ya Mathayo sura ya 28 ule mstari wa 18 na 19 anasema enendeni ulimwenguni mote mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha na mkiwabatiza na kuwafundisha kuyashika maagizo yangu.
Esile Matayo 29 Mathayo 19. Enchom nkwapi pookin. Pookin Niibung'
Hili ni neno la Bwana. Sikiliza, ubatizo ni ishara.
Ore pisida normoneki oyiakaki.
Tenene morbalo imadangale makadua yai madibando bono.
Ndio. Oye sinka Enkai.
Fanya basi
Enkunari eji. Oye.
sina jina la Yesu ndio kisu.
Amaa tenkarna Enkai naa ninye enkalem sie.
Wakadunye kukata tunaenda.
Ndio, namkata. Yes, ndio. Oh, akaida makira mkora yinye na tafsiri.
Fanya hivi.
Ai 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 ai.
Ndio maana kanisa likui.
Nelo nabol kanisa.
Kwa sababu tunasubiri wachungaji.
Amai.
Wachungaji ni wachache. Yesu alisema mavuno ni tayari, ila watenda kazi ni wachache.
Etejo Yesu sapuk kake kuti laasak esambuak.
Fanya hivi.
Oyiakaki Enkai ai.
Hata ungenichukia, ndio kazi inaendelea.
Ata akeyie tenikimbayie eponari ake ninye esiai.
Ndio kazi inaendelea.
Akeponari tenikibai akeponari ninye esiai.
Jamani, haleluya.
Yes.
Msaidie kumshika jirani yako.
Aomon pikiretoki enkong'u olelatia enkaina.
Mwambie umekuta ng'ombe anataka kufa, amekula majani mabaya, alafu unajua kabisa huyu ng'ombe ningetoboa tumbo, ile hewa ikitoka, basi tayari yule ng'ombe anapona, kwa sababu ile ni amevimiwa.
Inepu enkiteng etaa kejo pee etaa apa orkujita torroki. Ore ena kiteng enewuo tenewuo ena kiyang'et nishiu ina kiteng.
Si ni sawa sawa?
Akepong'o ina kiteng. Emesipa toi.
Okay, tafuta msumari, choma.
Ng'ole ormusumari toi. Kake nataa orkujita lepong'o.
Sio unasema baba, njoo basi mume wangu, naona ng'ombe hapa anataka kufa, choma tumbo.
Majo enkiteng ale enkiteng enkoshoke miswaga. Aiting enaduo kiyang'et olai meterreraki.
Huyo ng'ombe hujamsaidia.
Amaa ina kiteng mitareto tine ng'una iyie nji olosho lai. Oyi enaisho metigira olainining'oni.
Haleluya.
Esai
Hii ndio shida iliyoipata kanisa.
ena nyamali enoto kanisa
Anasema ninyi makuhani mnaolidharau jina langu. Endelea pale.
ntae kulo. Yes.
Ehe.
Nejo kaji toi kinkuna tenikimenu enkarna ino?
Ehe.
Aliki ntae ajoki tenintayuyu endaa naiduruk aapik shumata orperere lolasar lai, nijojo sii kaji toi kinkuna nikindurukie ninye.
Ehe. Aha.
Ajoki ntae, amaa enidamumu tormena emisa Olaitoriani, nimenimene sii irkulikae mibayu?
Aha. Aha. Sawa.
Nimemenimene irkulikae mibayu?
Yaani unajua wewe unapokosea
Akeyie piipong'ori iyie,
kuna watu wengine pia wanakosea nyuma yako.
netii sinye irkulie tung'anak oopong'ori tesiadi ino.
Kwa sababu madhabahu ya kanisa, watu ambao hawajamjua Mungu wakiwepo ndani ya hekalu la Mungu waseme kwa kweli Mungu ni mkuu.
Ore lelo lemeyiolo Enkai tenetii atua enkaji Enkai esipa nejo elelek Enkai.
Hata Anania na Safira walivyokufa, maandiko yanasema kanisa likaogopa, Israeli yote ikaogopa, jamii yote ikaogopa, wakamtukuza Mungu kwa sababu Mungu ni wa kuogopwa.
Ore pee Ananias o Safira nejo sirat neurishoyu kanisa, neurishoyu Israeli pookin, neurishoyu shoriti pookin, nepuo aisusa Enkai. Oh Yesu, amu ore Enkai naa enaureini.
Haleluya!
Haleluya.
Ni lazima tumuogope Mungu.
Kelo ake tukul neureini Enkai.
Tuliwahi kuwa kwenye changizo moja
Etii apa olong enkolong nikitijing'a atua naaduo kiti aji duo maichangia kiti,
na tulikuwa kwenye kamati ya ujenzi wa jengo la ibada
nikitii apa atua enkaji esayiata tele osho akeyie likitii lenkop likitii.
huko huko duniani. Siku moja nikapata ufunuo, na mimi nampenda Yesu.
Ore nabo natum embolokinoto nanyor nanu Yesu oleng.
Akinipa ufunuo natoka nayo.
Ore duo paa embolokinoto paaboloki embae inewueji ake aimu, inewueji ake aimu, mbooki doi iyie niye.
Natoka nayo. Wewe nizuie, utakufa.
Nikatoka na ufunuo.
Naisho naa Enkai enkitodolunoto.
Nikawaambia jamani, wale viongozi, ile kamati tuko 20.
Najoki kulo arikok kira ina kamati 20.
Nikawaambia kila mtu alete kitu kilicho hai.
Najoki ore pooki ng'ae neyau entoki naishu.
Kwenye vile vitu vilivyo hai, leta kilicho kikubwa kuliko vitu vingine.
Ore ntokitin naishu niyau entoki sapuk alang kulie tokitin pii.
Na unajua Roho akiongea ndo ameongea.
Ore taa nchoo pejo enkiyang'et sinyati iroro taa.
Tukakubaliana siku.
Nikiruko orkekun.
Nikaambia hata mimi nina ng'ombe, nina mbuzi, lakini kwa kuwa tumesema kilicho kikubwa, lete kilicho kikubwa.
Aata sinanu naata nkishu naata ntare. Ore amu kitejo entoki sapuk iyau entoki sapuk amu kitoning'okinote naa iyau.
Mtu mmoja bana, sasa wakaleta vitu, tukakutana pale, na mimi nimeleta ya kwangu.
Neyau iltung'anak ntokitin nikitumo tenaduo dama. Nayau sinanu enaai.
Sasa saa ya kuomba hawajui tutaombaje.
Ore naa kiomonisho miyiolo ajo kai inko pee kiomonisho.
Unajua hujui risasi itapigwaje.
Miyiolo ajo kai ikununi eokoto risasi.
Saa ya kuomba tukasema hivi, hailetwi kwa kusogwa, wamefungwa mbele ya kanisa.
Ore naa tenkata enkomono nikijo inji eketaniki tedukuya kanisa.
Tukasema hivi, kila mtu ataenda kwenye eneo la sadaka yake
Nikijo inji ore pooki ng'ae nelo ewueji netii sadaka enye
ili tukujue ulivyo na sadaka yako.
pikiyiolou eninkununo o sadaka ino. Hoi.
Sadaka zingine zilikosa watu,
Etala kulie sadakani loopeny.
watu walikimbia sadaka, maana ameleta kimbalelo kidogo kidogo,
Isika iltung'anak. Eyau iltung'anak entini pale enini baal enini kuo.
wakaacha hizo sadaka, wamekimbia.
Nisik iltung'anak amiriri ewueji osadakani enye nisik aing'ua.
Tukauliza, jamani, wenye sadaka wako wapi?
Nikitoki ajo
Mjumbe mmoja akaniambia, hauoni pia tumepungua sisi wenyewe?
najoki oljumbe obo idol iyie ajo kitong'oro ninye yiok tenaalo duo loitau sadaka.
Maana yake wale walioleta vilivyo vibovu
Ore etaduo kuna sadakani torrok.
wametoka na mlango wa nyuma.
Isika imo torkiti mulango ajo ijo eleimieki.
Usije ukaleta sadaka ukaikimbia.
Kake miyau sadaka nitoki aipiri sadaka ino naa Yesu oyawua. Temenatushu tatii piisik iltung'anak.
Jamani, haleluya.
Isai. Ai ai.
Ninaamini unaelewa.
Ajo kigira aing'eniki namba.
Twende kwenye somo la leo. Ndio tunaanza sasa.
Ore kinteru taata.
Ndio tunaanza darasa.
Ekinteru darasa.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Isai.
Tuko kwenye somo la linalobeba kichwa cha sadaka.
Kitii atua osomo onapita sadaka.
Tumia nafasi uliyopewa na Mungu ya utoaji wa sadaka
Taasishore eng'asiata nikinchoo Enkai tenkitaunoto e sadaka tiatua enjurroto sidai piintapaash kewon ildeketa.
kiuangalifu ili kujiepusha na laana. Sema amen.
Isai.
Tumia nafasi uliyopewa na Mungu ya utoaji wa sadaka.
Taasishore eng'asiata nikinchoo Olaitoriani tiatua nkitaunot oolasarri.
Tukisema nafasi ni muhimu uelewe kidogo.
Tenikijo eng'asiata kenare ning'eniki tenguton.
Kaini hajafa, lakini sadaka yake ilikataliwa, yeye pia akakataliwa katika kizazi chake chote mpaka kizazi cha sita, hakuna aliyeliitia jina la Bwana.
Eitu eye Kain kake etaanyaki sadaka enye nitokini sii aitoki aany ninye. Ore teishoi enye pookin ometabaiki eishoi e ile metii oloipot enkarna Olaitoriani.
Hajasikia.
Eitu ening.
Unaweza ukakataliwa kwenye eneo la sadaka
Indim iyie aatany tiatua ena manyisho sadaka weishoi ino ometabaiki eishoi e ile.
na kizazi chako mpaka kizazi cha sita. Kizazi kimoja ni miaka 100.
Ore teishoi nabo naa larin 100.
Hajaelewa.
Eitu ing'eniki inewueji.
Sijajua mtu ameelewa.
Mayiolo itayioloito.
Tumia kwa uangalifu nafasi ya utoaji uliopewa na Mungu
Taasishore tiatua enjurroto eng'asiata enkitaunoto nikinchoo Olaitoriani piintapaash kewon oldeket.
ili kujiepusha na laana. Sema amen.
Tejo Yesu.
Jana tulikuwa tunaendelea na madhara.
Kigira ng'ole atii atua nkasarani.
Hapa nina madhara kama 4 ambazo bado hazijasemwa,
Etii nkasarani ong'uan neton eitu elimuni.
lakini naomba turuke kwenye kitu kingine.
Kayieu nikidumadumaki enkae wueji kwanza.
Si kwa sababu ya umuhimu sana, lakini kuna sababu ambayo itanisaidia mimi na wewe.
Mee tenkaraki tipatisho naata ena, kake etii sii tipatisho. Naaretoki nanu oyie.
Huwa tunaangalia pia kwamba kama kuna safari ambayo ni ya lazima na ambayo inaweza kusubiri nyingine, basi ile ya lazima inabidi ifanyiwe kazi.
Ore oshiake king'or sii naa tenetii esafari naa lasima peewuoi enkae naidim ataanyu. Ore naa ina ne lasima naa keesishoreki ina aabaiki.
Sisi tumekuja Makame, tuna huduma za lazima tumezisitisha.
Keetuo yiok Makami, kiata hudumani e lasima naa kenare pikitii nikintasheyie peekiponu.
Ilibidi tuone hii ni ya muhimu.
Nikidol ena ajo ninye enetipat.
Kwa hiyo nataka nikupeleke kwenye kitu cha muhimu
Yes, metaa kayieu naaya ewueji etipat oleng.
kulingana na siku zinavyokwenda.
Terisioroto oonkolong'i naakwetita aapuo.
Kuna siku zinaondoka.
Etii nkolong'i naa kepoito ake.
Ninapotazama kipindi, kesho ni soko la kwetu.
Naa enajo tijurro enkipindi naa osokoni lenkop e taisere.
Na mimi najua ninyi ndugu zangu, kwa kuwa mlimnyima Mungu sadaka, mnapenda soko kuliko Mungu.
Naa nayiolo ajo itomitikio Enkai sadaka. Ninyorrinyorr osokoni aitalang Enkai.
Eti nimeongea vibaya?
Kairoro sa vibaya? Eitu.
Eti nimeongea vibaya?
Kaiterruyie sii enairo nejia?
Jamani jala balai? Nejia taa. Ore yiok toolarusa,
Sisi kule kwetu Arusha,
ore enkitok entomononi,
mwanamke mzazi,
enkitok enara enkitok ormoruo naata ormoruo.
yeah,
Saa 12 ninye enkiting'oto petii atua ang'.
saa 12 ndio mwisho kuwepo nyumbani.
Tenelotu etogiroyie saa 12
Akija nyumbani wakati saa 12 imepita, anarudishwa kwao.
neshukie enkang' enye. Ore Irmaasai
Lakini Maasai
melo enakop atang'ara aimita dii nkuapi kumok natii Irmaasai.
sio hapa. Nimepita sana nchi mbalimbali zenye ya Maasai.
Airriwayioki dii atua Irmaasai.
Nimetuma sana ndani ya Maasai.
Ore enkalo Ng'aruka etii intomonok, etii ng'oroyiok ormaasai atua nkijiwe
Kule Engaruka kuna wakina mama wa Kimaasai kijiweni mpaka saa 6
ometabai saa 6 newuaki irmareita.
night.
Naing'uraa najo kamaa kulo mareita loowoito kemetii lewa?
Waangalia hivi familia ambazo zinakwenda hakuna wanaume. Wasikitiko.
Eti nimeongea vibaya?
Well my father.
La baba. Jota ake paitaruo engumaki orkoti.
Nishikieni koti.
Eh?
Yes.
Eh? Kesidai ina.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli wewe mama, nkishu naituruk
Yeah. Ng'ombe ndo zinatangulia, mifugo inatangulia kwenda nyumbani kabla yako wewe.
tagorote.
Nakasirika.
Umekasirika? Yaani wewe unaenda sokoni, baba ndo anatangulia nyumbani, wewe uko sokoni.
Ailo sokoni. Ngaro bajani luka la mara mara ikiwa hiyo sokoni na mama
Kai meningiro najito hawasikii nini ninachosema.
Kwa amenung'unika hapo. Yeah.
Akaing'urita ake nkokon mayiolo kai medoliho na akeyuta pedolihoi. Kina bibi mnataka kuona au ndio mnaona maono?
Yaani anake dua hata.
Eh?
Wanataka kuangalia vizuri.
Aha, aikiyota na ng'urara. Aha, nela nano.
Nataka kusikia ile unachokisema kwa undani zaidi, ndio maana wanafanya hivi.
Kina mama wanakaa sokoni.
Aro intomonok tosokoni.
Ng'ombe wanaingia kabla ya mama.
Nejing eramatare ang itii entomononi. Enaa kihakeni.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Mesisi olaitoriani siake.
Hivi hiyo ni boma au
Yeyo leo hele. Komarei
hiyo ni boma au ni chafu?
enaa keltaka ake duo.
Eh? Mlituzalia watoto wasiosikia.
Aitoikitie yiok inkera nemening'isho.
Mnakosea.
Igira aitarruo.
Kanuni inataka sababu wewe sikiliza mama, wewe nisikilize basi, hata nikikupa ushauri wa bure kuna ubaya?
Toning'o kisia kamaa tenaa eutaroto pesho lepalai ketii entorroni? Oh yes.
Kama wale mbalele wadogo,
Kamaa akeyie te kulo baa looti.
ng'ombe wakitangulia akimkanyaga,
Amaa eneponu nkishu ake tenkiroshi sapuk aikumene kulo baa kunini laa enayiunieki wenerok nkio.
ukifika ukakuta wamekanyagwa,
Ore nijo irbaalo pii etuata.
alafu mimi mume wako ndakuangalia vizuri kweli?
Kamaa nanu ormoruo lino kweli paa irbaalo lainei lekine laara nkio metuata kutitik aing'or esidai kweli toonkonyek sidan.
Ormelelek aing'oru.
Ninye doi. Labda ile rungu kubwa ile.
Itu ening doi. Keyiolo ormelelek.
Yiolo.
Maing'oru esiteti.
Sitafuti ile nyembamba.
Ah, ormelelek.
Ile rungu kubwa ile nyeusi ile kubwa ndio ile mbelele.
Ile kubwa nyeusi ile.
Ile rungu kubwa.
Metaa tenaosh naa keishakeneki ajo olasurai etoo.
Nikikupiga mwana naenda kusema amempiga nyoka.
Hivi tukiwa na Yesu ndio tumekuwa wajinga?
Kama si ndio ni Yesu akitoka kama dai si.
Wokovu unatufanya tupoteze ile nidhamu ya Mungu.
Shikara nikira diono nikitoka minyakanyita Enkai.
Kila mtu Biblia inasema ishini kwa utaratibu.
Ejo Biblia
Utaratibu ni wa muhimu sana.
enjo enkishon asenya.
Biblia inasema jiepushe na mtu anayeenda bila utaratibu.
Ejo Biblia tapaasha oltung'ani lemeloto tenkoitoi sidan.
Na kushauri kabla maisha yako hayajaharibika mtoto.
Autaki eton eitu maake.
Wewe mama, nakushauri, hakikisha wewe unatangulia kabla ya mifugo.
Iyie autaarita. Tonyua naleng ajo iyie nairrag aosh eramatare.
Ili kujua usalama wa wale mifugo na watoto wako.
Piiyiolou enaa ebiotisho elulung'ata nena matejo elulung'a oonkera inonok.
Na watoto wako. Mshike jirani yako.
Mbung'a olelatia enkaina.
Mwanangu, usiniangalie kama unanihurumia. Mimi ndio nakuhurumia.
Miking'or akeyie enajo king'urie amu nanu nanare naing'urie. Kai esipa.
Bwana Yesu asifiwe.
Esa.
Twende kwenye pointi. Yaani unajua roho sijajua anakasirikaga.
Maapake tenata. Mayiolo kaa kegoro enkiyang'et sinye tenake.
Na wacha akasirike.
Naa egoro tukul.
Somo la leo.
Osoma le taata.
Nipe tu dakika 15.
Dakika 15.
Nini kiashiria cha kuwa upo ndani ya agano lisilompendeza Mungu katika maisha yako?
Kanyoo nikintodol ajo mitii atua olning'o losotua tiatua enkishui ino tiatua Enkai? Nyoo?
Nini kiashiria cha kuwa upo ndani ya agano lisilompendeza Mungu?
Kanyoo nikintodol ajo itii atua olning'o? Mitii atua olning'o.
Yani, nijata.
Kanyoo nikintodol ajo mitii atua olning'o oitodolu ajo itii tenebo Enkai?
Mojawapo ni ya kutokutii familia yako.
Iyie taa ele. Ore entoki e kwanza naa iyie lemianyit enkanyit ormarei lino.
Ndio maana huyu mama anafanya bila utaratibu.
Ina paa ore ena yieyio ninye peesita metii barakinoto.
Yaani najua somo linakuja linalenga tu kitu fulani.
Elotu ake duo somo netum enkipirta ewueji neipirita.
Kwa sababu huna kurudiwa.
Amu miata enchukokinoto nikishukokino.
Kwa kuwa haurudiwi. Yaani unajua kwa kuwa hauonyeki.
Ore amu miutaroyu,
Unafanya mambo kienyeji.
iasita ake duo mbaa.
Ni aina ya kiashiria ya kwamba haupo kwenye agano la Mungu kwenye maisha yako.
Ore ina naa ormonokie ajo mitii atua osotua lenkai tiatua enkishui ino.
Jamani, amen.
Isai.
Kiashiria cha kwanza,
Ormonokie taa le dukuya ele.
unakuwa mpinzani juu ya sauti yoyote ya Mungu
Iyaku olaisimani toltoilo pookin odoyio oing'ua Enkai.
inayohusu
Ipirita
wewe kumtolea Mungu.
iyie tenkitaikinoto nitaiki Enkai.
Unakuwa mpinzani.
Iyaku olaipingani aisim.
Hello.
Amen.
Jamani, amen.
Isa.
Hivi hebu ngoja tuangalie kidogo.
Njo maing'urai peno.
Kuna mtu kanisani ananyanyuka tu
Etii ake duo oltung'ani te kanisa laa kedumunye ake duo.
wakati changizo limeanzishwa,
Idipaki atejo machangia enkiti toki naichangiai.
ananyoosha kidole kama naye anachangia,
Nitoki enkaina naa sinye logira aichangia.
alafu anasema hivi we mchungaji, hivi we mwinjilisti, kwa kipindi hiki ng'ombe wanavyoumwa namna hii, wewe unaweza kuchangisha hela kweli kwenye kanisa hili?
Nejo, kamaa tii iyie olairritani? Kamaa tii iyie mwinjilisti? Kamaa tii siyie olairritani ashu iyie mwinjilisti, emoyian nkuku naikununo nji, eton etii oltung'ani ojo idim aichangia mpisai kweli inji emoyian
Hivi huoni watu wana njaa?
Iyiolo ajo eeta iltung'anak esumash.
Sasa hivi watu wananunua bakuli.
Ekewa iltung'anak ainyiang'u irbakulini eupa.
Ngoja nikupe tahadhari.
Kesie maisha dorrop.
Hiyo ni kiashiria kwamba haupo kwenye agano la Mungu,
Ore ilo naa ormonokie ajo mitii atua osotua lenkai ilo ormonokie.
upo kwenye agano la shetani
Itii atua osotua loloitua shetani.
linalobeba laana.
Onapita odeket.
Kwa sababu swala la ng'ombe wako kuugua tayari ni makosa, tayari ni makosa ya kwako.
Amu ore tenemu moyian nikishukoki idipa ataa entorroni ina.
Swala la wewe kutokuwa na chakula ya familia yako tayari ni makosa, kwa sababu Biblia inasema mtu mwema huwaachia wana wa wana urithi.
Ore tenkata nemiata endaa oonkera inonok naa makosa pii. Amu ejo Biblia, ore oltung'ani supat eng'uiki inkera oonkera oonkera enye nejung'ore esidai. Oyiakaki.
Wana wa wana, wana wa wana,
Inkera oonkera. Inkera oonkera.
sio watoto wake, wana wa wana.
Mee nkera enyenak. Eishoi oishoi oishoi enyenak.
Kwa hiyo ukitangaza njaa, tunaelewa tu unaishi kwenye laana.
Metaa tenilimu ajo esumash nikiyiolo ajo atua oldeket itii.
Lakini la pili ni lazima ufikirie tena.
Ore eniare, kenare nimbiribir
Huwezi kuzuia jambo la kimungu kwa sababu ya shida ya nyumbani kwako.
miindim aibooi embae esiai Enkai enara natumo osina lenkai tenkaraki imbaa ormarei lino. Miindim, midimayu.
Haiwezekani.
Midimayu.
Swala la nyumba yako, pambana naye wewe.
Ore imbaa ormarei lino, mpambanare iyie openy.
Ndio maana mtu akiugua haji kanisani kuomba mchango wa kupeleka mtu hospitali.
Ninye paa tenemuoi oltung'ani, melotu alotu kanisa
Anapambana na shida yake mwenyewe.
kelo aipambanare oltung'ani osina lenye openy.
Ni kweli au sio kweli?
Esipa nemesipa?
Si ni sawa sawa?
Esipa taa.
Hakuna mtu ambaye mtu wake akiugua ataenda kanisani achangishe watu,
Meetae oltung'ani tenemuoi oltung'ani lenye nelo kanisa ajoki entoor ormuchanga amu emuoi enkerai.
atafanya mchango wa kuwaita watu wamchangie.
Akipotu iltung'anak pee eretoki iltung'anak.
Ukikuta mtu wa namna hiyo, atatafuta aina ya marafiki, sio kila mtu, kwa sababu lazima naye hao ameshawahi kuwasaidia.
Tenelo oltung'ani lino amu ing'oru naa iltung'anak lenye ehepieki mee pooki tung'ani. Amu etotona iltung'anak.
Lakini tofauti na hapo, akiwa tu mpinzani juu ya jambo la kimaendeleo ya kanisa, maana yake ni kiashiria.
Ore teneme nejia etiu, teneeku olaisulani teshumata pooki maendeleo kanisa, naa ormonokie ilo loltung'ani.
Haleluya.
Yes.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7.
Yes, enkiterunoto ematua 4.
Tunajua huyu mtu yupo kwenye laana au hayupo.
Kiyiolou ele tung'ani ajo ketii atua tenaa ematua 4
Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7.
nkereri e 6 metabaiki.
NenoLaMungu linasema mstari wa 6 na wa 7.
Yes.
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Weka pause.
Nejoki Olaitoriani Kaini, ainyoo peyie itagore?
Sasa turudi kwenye pointi yetu.
Maape atua entilata.
Unajua kazi ya ualimu ina gharama yake.
Ore taa esiai ormalimui neeta gharama.
Kwa nini una ghadhabu?
Kainyoo piitagore?
Kama tuangalie huyu mtu aliyenyosha kidole kwa mchungaji,
Maing'ura ele tung'ani oitorioi orkimojino tolairrani.
si maana yake amekasirika?
Maa ketagore naa?
Si ana ghadhabu?
Maa keeta engoro?
Sasa Biblia inasema alikuwepo mtu aliyekosea wa aina yake,
Ejo Bibilia, etii apa oltung'ani lemua naje oitarruoyie.
aliyebeba kiashiria kama ya kwake, ambaye yeye kwa sababu ya makosa anataka pia awe na hasira, wakati swala la kutoa haikuwa la kushurutishwa.
Otanapa ormonokie lijo enenye. Ajo nanye terishata entorroni enye peetum sininye engoro. Ore enkitaunoto mee
Na uzuri wa Biblia, swala la Abili na Kaini hawakuwa na madhabahu kama hii, hawakuwa na wachungaji na wainjilisti na mitume na waalimu na manabii, walikuwa wao na Mungu.
ore esidano e Bibilia, ore embae e Abili o Kaini, meeta apa kuldo meeta apa ilaisilak oolopolosok oloiboniok orpaek ninche ake oopeny
Mpaka ushauri ni Mungu alikuwa anatoa.
metaa Enkai naishoru ushauri.
Uzuri wa Agano Jipya na Yesu, utumishi umewekwa kwa kila mtu.
Ore enkishaa ng'ejuk o Yesu, o Yesu etipikaki pooki tung'ani.
Kila mtu anaweza kutafsiri neno kulingana na roho atakayompa. Jamani, haleluya!
Oh yes, eewuo enkata Enkai sidai.
Fanya namna hii, mpe Yesu makofi na vigelegele.
Sidain sidan.
Lakini kipindi cha Agano la Kale ilikuwa ni wewe na Mungu,
Kake ore tolosho Musa iyie ake openy we Enkai ino openy.
hasa kipindi cha huyu Kaini na Habili, ni wao wawili tu.
Naleng tenkata e Kaini o Habili. Nche ake pokira are.
Kwanza ndio wazaliwa wa kwanza wa dunia,
Nche ninye irkitauno pokira are le dunia.
alafu ghafla wanapokea maelekezo toka mahali walikopokea. Mimi sijui ni wapi, lakini kwa kuwa Biblia inasema imani huja kwa kusikia, lazima walisikia kutoka kwa NenoLaMungu, kutoka kwa Mungu mwenyewe kwamba nataka mnitolee sadaka, na wakaenda kutoa.
Ore nabo kata ketang'amua kake ening'oto eimoto ing'ua Enkai ajo
Na wakati ule hakuna mchungaji wa kumnunulia suti, walikuwa wanachoma sadaka yao.
meetae akepejo apa sadaka enye.
Wakichoma sadaka yao, moshi wa kwamba sadaka imekataliwa, moshi haiendi juu, inasambaa hapa.
Ore pepejo sadaka enye, ore peedol ajo nilepie amanaa ore ene Kaini negira amanaa tenkop negoro.
Ya Kaini ikasambaa hapa, akakasirika. Kwa nini akasirike?
Kanyoo peetagore?
Kwa sababu ni kiashiria ya kwamba hajafanya vema.
Ormonokie ilo ajo meas esidai.
Shika jirani yako mwambie hata wewe unakasirikaga, ni aina ya kiashiria
Mbung'a lelatia enkaina. Ata akeyie sii igoro naa ormonokie ilo loladuo tung'ani lemetii apa osotua.
kwamba kweli sipo na Mungu.
Ajo esipa matii atua Enkai.
Bwana Yesu asifiwe.
Esipa.
Bwana Yesu asifiwe.
Esipa.
Ni aina, ni kiashiria, ni kukujulisha.
Ormonokie ilo loitodolu ajo aikitayiolo.
Huyu Kaini, Mungu anamwambia, mbona una ghadhabu?
Ore Kaini nejokito Enkai, enajo itagore?
Mbona una ghadhabu?
Itagore.
Bwana akamwambia, angalia neno zuri sana jamani, hili ni neno la ajabu sana jamani.
Nejoki Olaitoriani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Mbona umekasirika?
Kanyoo piitagore? Etejo itagore.
Kama wewe huna hela, wenzako wana hela.
Tenemiata mpisai, mpisai.
Ngojeni niwasaidie watumishi wa Mungu. Wakati wewe huna hela, usitangaze shida ya kuwa huna hela.
Nchoo akeyie
Wakati wewe huna hela, watu ndio wanaye hela hawana pa kuweka.
Tenemiata iyie mpisai nilo mpisai
Wakati wewe una ng'ombe, wenzako wana ng'ombe mpaka wanaumwa.
Ore tenkata nimiata mpisai nilo aata mpisai metaa kemoyiaa.
Unajua umaskini wako usitangaze tangaze, mjinga wewe.
Labda miendakas maskini ele madai amu ijo
Unajua unakuwa mjinga, unajua eh?
Yiolo ajo imada tidie naitangas maskini.
Yaani ile eneo la nyumbani kwako unayejua, unajua una koti 3, una suruali 10, alafu sasa zikianza kupauka unaweza kusimama ukasema jamani, sasa hivi hela hamna ya kununua nguo.
Ore tenkaraki ina mazingira enkang ino niyiolo. Iyiolo ajo mbaa irkoti surualini 10. Ore ina peeku
Wenzako wana hela mpaka wanaumwa.
Ore irkulie eeta mpesa metaa mpaka metaa kemoyiaa.
Mshike jirani yako.
Mbung'a lelatia enkaina.
Mwambie wakati wewe unagombana na mume wako nyumbani,
Ore doi ina kata irara ormoruo lino tiang'.
kuna watu wanapeana hai kwenye furaha ya ndoa.
Oye, etii ormoruo enkitok laa keng'oru ormoruo lenye. Earata nai ormoruo lino
Wengine wanapeana tu hai, wanafanya tu hivi, wanapeana tu hai, wanapeana hai.
ore kulie naa ake high five. Ekishoro ake hai. Egira ake aihoro hai.
Wewe sasa, kwa sababu wewe nyumbani ukifika mke ni kama simba na chui wamekutana.
Ore taa iyie tenkang' ino olorukera ake orng'atuny tiang'.
Kwa hiyo ukiona watu wanapeana hai,
Ore piidol iyie iltung'anak kihoro hai inyi, nigira aibir ore iyie
tabia mbaya.
ore ele tabia ele
Nani anakudanganya?
Ore nikitelele iyie.
Huna amani wewe?
Meeta iyie kiata iyiook eseriani.
Sisi tuna amani, na sisi tuna sheria ya Bwana, tuna amani ndani yetu, kwa sababu sheria ya Bwana ndio inayotuongoza.
Kiata
Tuna amani. Na nisikilize, kama hauna furaha kwenye familia na kwenye ndoa, baraka ya Mungu
Tenemiata eseriani mitum emayianata Enkai piu mitum.
no 500 zinadondoka.
Edoyio mpalai imiet.
Ndio maana kuna wanaume wanalala na bukta.
Etii lewa laata embukura, egira laata embukura.
Hajasikia, hataki kunisikia. Analala na bukta, akienda kuoga naoga na suruali, hataki kutoa, maana kuna 500 mle.
Agira enkaji aata embukura. Ore pelo asujari torkibali, meyieu nitau. Amu etii miata
Wenzako sio wanatoa, akifika nyumbani anatoa burungutu anampa mama.
Ore kulie naa enebaya ake orbuku lompisani enkitok enye. Yes. Oyiakaki.
Hebu mshike jirani.
Bora duo lelatia enkaina. Mayiolo lekilang'eni kilotoyie teitei. Yes. Amen.
Wewe ukifika nyumbani kwako, ukiwekewa maji ya kuoga unaenda na koti na suruali.
Ore pibaya enkang' ino iyie. Tenilo iyie apik enkare orbafu, nilo oladuo koti lino, nilo suruali amu mesot amari pemedumu enkitok aya.
Unaogopa tu labda itachomolewa.
Iure ajo enerik ina.
Wenzako akifika kwenye mlango wa boma, ametoka mnadani, mke wake akipokea koti na kila kitu.
Ore ninye irkulie niima osokoni ore enkitok enye. Ore peng'amu orkoti netii pooki toki sokoni.
Wengine mke wake hampi koti,
Etii irkulie laa kepi enkitok enye orkoti nabo.
beba koti mpaka iwe na chawa.
Enapa orkoti omenaye wale taa
Pole sana, wewe ni mtoto wa Kaini wewe.
ira iyie enkerai e Kaini.
Yes.
Oh! Enkai najo iyie.
Fanya namna hii.
Ore iyie
Wewe ni mtoto wa Kaini, ndio maana una ghadhabu tu, unatembea tu umekunja uso,
ira iyie enkerai e Kaini. Iyie peeta ake iyie Nelo ake sot enkomom.
wewe huwezi kufikiri.
Mimiribir.
Kuna watu hata wangekuwa na hata wapake mafuta wamekunjika uso hivi kama limau,
Etii iltung'anak ata ninye enyala enchula
mpaka hata ile ya ng'ombe yote.
Ata ninye eniele enoshi korno oonkishu pii.
Kitakachotutupa kwamba wewe una matatizo, inzi wote watakufuata.
Ore peitayiolo yiok ajo iyata shida, nikisuj ilo pii.
Pole
Ore taa iyie.
pole. Hii ni sababu ya kwamba wewe humpendi Mungu.
Ekitodolu ina ajo ore minyor Enkai, tonyorra Enkai, tonyorra Enkai, shomo tonkitanapat Enkai, taasa esupati Olaitoriani.
Mpende Mungu, mpende Mungu, tembea kwenye sheria ya Mungu, fanya mapenzi ya Mungu, usitoe kwa kukunja uso. Hiyo ni kiashiria, hiyo ni kiashiria.
Mitaas ake aisot enkomom. Entoki aisot enkomom naa ormonokie ilo likitiaka osotua.
Jamani, haleluya!
Esai.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Esai.
Angalia anachosema.
Ning enejo.
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Naa anyoo pee isot enkomom?
Haleluya.
Esa.
Mekasirika eh.
Itagore taa.
Wanaume,
Lelewa.
wanaume, mwe mnaacha koti kwa akina mama.
Lelewa lang. Peyie entung'ani koti toontomonok lewa duo sii.
Hivi mwahi kufikiri akina mama wa Kimaasai
Embiribirana ake ntomonok ormaasai.
wote ni wadogo wadogo, utafikiri mapacha yaliyokosa chakula,
Kunyinyi kunyinyi pookin etaa enoshi bao naata lendaa. Lewa ake.
wadogo wadogo.
Kunyinyik lewa pala yemi.
Lakini nenda kwenye boma, ng'ombe 300.
Omoshi ormarei. Nkishu mpala uni.
Si alitakiwa tu kunenepa hata bila maziwa, hata hanywi ile maziwa, ile tu kuwaona ng'ombe wameng'aa, alipaswa tu kunenepa, yaani afurahi tu.
Kamanya kule nena ore peedol enkishu ajo sidai ena kitok, ena kitok neshipakino ina kitok.
Lakini kwa sababu mume anakunjika uso, mpinzani wa Mungu, anakimbia kwa waganga wa kienyeji, mama anabaki sindano na sauti yake haisikilizwi.
Ore tenkaraki naa ore ormoruo oosot enkomom naa olainyalani loonkitanapat Enkai, nelo aiteru kutu nitoki entomononi enoshi ore ormoruo lina kitok mikining'i. Kai
Halo.
Papai.
Wanaume wamelala.
Irura telewa.
Hii tabia ni mbaya, ni dalili Ni kiashiria.
Ore ele kuak torrono Ormonokie ilo. Ormonokie ilo.
Jamani, haleluya.
Isai.
Kiashiria cha pili, alafu tunaenda kuomba.
Eniare nikipuo aomonisho. Oh.
Shike jirani yako mkono.
Mbung'a olelatia enkaina.
Mwambie si unapendwa.
Tiaki emikinyorri toi.
Wangapi wamewahi kudungwa sindano na daktari?
Kaja oshi iltung'anak otuudo oldakitari osindano? Yeah.
Mede marudo ndai pookin amu itu audi nanu. Elakwa nanu paudi. Pookin paiyia nanu.
Pamoja na mimi.
Wangapi wamewahi kudungwa
Kaja etuudoki
na sindano mpaka inamnyima mguu usitembee?
Aud osindano oshi lekulo metaa kimitikiti enkeju, idumu ninye enkeju.
Wangapi wamekutana na hiyo?
Oltung'ani otuudoki ometaa olekinoi adumu enkeju.
Unajua ukidungwa ile sindano, daktari atakachokuambia ni pole.
Enikiudi ilo sido, ore oldakitari Ore oldakitari, oh, pole pole.
Pole.
Pole taa.
Harudiaji pole mara mbili, pole.
Pole nabo ake.
Lakini aliyekuwa mgonjwa ni nani?
Eng'ae duo oltamoyiai?
Mdungwa sindano.
Olotuudoki oltidu.
Si ni sawa?
Emesipa ina?
Sasa neno la Mungu ni sindano.
Aya. Ore ororei lenkai naa oltidu.
Na kwa kuwa ni sindano, Yesu atakupa pole kama utaelekea kupona.
Ore amu oltidu, Nekincho Yesu pole tenaa iloito aishiu.
Lakini kama uelekei kupona, pole ya Yesu haina kazi.
Kake tenimiloito Meeta pole Yesu.
Wacha mguu wako uwe mzito, lakini Yesu anakuponya.
Kake kishiunye ninye Yesu. Oye kake.
Nimesema amen.
Isai.
Kiashiria cha pili.
Paa ormonokie liare.
Jamani, haleluya.
Isai.
Shike jirani yako, mwambie mtumishi anakupenda.
Mbung'a olelatia enkaina tiaki kinyor osinka lenkai.
Kuna wamama hapa nikiwaamsha hapa,
Etii yeyio naa tenainyoyie tenajoki entashito,
kwa kweli watapiga nduru.
Iishir abuak.
Unajua kwa nini?
Yiolo ajo kanyoo?
Hata raha nyumbani hana.
Meeta enchipai eseriani tormareita lenye.
Hata furaha hana.
Meeta eseriani tormareita.
Kwa kweli hana.
Meeta.
Ukimuuliza kwa nini, anasema wewe acha tu.
Enijoki kanyoo toi? Tigirai akeyie.
Wewe acha tu.
Tigirai akeyie.
Yaani wewe acha tu.
Oh, tigirai akeyie.
Yule mume wangu amekuja hata hasalimii.
Ore ilo murran lai eewuo eitu ninye airoroki. Alaa nejia.
Wewe baba usalimii. Wewe unajua Biblia?
Amaa iyie ele papa lemiroroki, iyiolo Biblia?
Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mtume Petro, anasema hivi, enyi wanaume wapendeni wake zenu ili kusudi maombi yenu yasizuiliwe.
Ejo Biblia tormarei le Petro. Ejo nji. Lelewa. Entonyorri nkituak inyi. Naa ore enkomono inyi nemibooki. Oh yes.
Jamani, haleluya!
Haleluya.
Kwa hiyo ninampenda mke wangu ili maombi yangu yasizuiliwe.
Ama ataa kanyor enkitok ai, kanyor enkitok ai ai Amu ore enkitok
Maana yake mke wangu ndio ufunguo wa malango ya mbinguni.
Yes, ninye orbolei lenkomono
Yaani mbinguni inafunguliwa kwa sababu nampenda mke wangu.
Keboli shumata tenkaraki enkitok.
Wewe ukifika nyumbani kwako, badilisha hiyo gia, chomoa hiyo chupa,
Tenibaya mbelekenya ilo gia torrono. Tadotu ilo gia tenangaji.
tembea na gia ya Yesu.
Shomo orgia le Yesu Kristo.
Mpende mke wako.
Tonyora enkitok ino.
Tena siku ukianza kumpenda, nataka nikwambie hivi, ng'ombe watazaa bila kufa, wataongezeka mpaka utashangaa, kwa sababu yale maombi yako yanapata kibali mbinguni, mbingu zinafunguka.
Naa tenilo pinteru anyorru, kayieu najoki inji. Naa keisho nkishu nemedoki. Naa keponari nkishu mpaka oshiake. Amu ore enkomono ino, yes, ketum Nebolo shumata. Oyiakaki.
Sasa wewe msalimii mke.
Ore ake ekenye miroroki enkitok.
Wanaume wa Kimasai sio au hawa ni
Irmaasai doi lena Irkisongo.
au ninaongea na wale wa wapi?
Me ilturko.
Mimi
Ah.
Mimi siangai na Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yes, I.
Mwambie jirani yako Yesu anakupenda.
Tiaki elelare kinyor Yesu.
Na nitajuaje Wamasai hawawapi wanawake haki?
Kai sa aiko payiolou naaji ajo mishorita ilewa lormaasai intomonok enye sipa?
Aina ya wanawake. Aina ya wanawake.
Muain akeyie oontomonok.
Sampu zao.
Yeah, I know it. Imuain enye enaa enkitashekinot enye.
Sampu.
Neeyia.
Jomira yelo dai.
Ah.
Wakina mama wa Kimasai hawa wa nchi yenu niliowakuta jana, nilitembea tembea kidogo nikakuta mahali ng'ombe wanatoka toka huko chini.
Ore kuna ino ormaasai Ahomo ng'ole amanimanaa nadol ewueji negira nkishu aikapunye tena kushoto.
Ng'ombe wamenenepa, lakini wakina mama wamekonda.
Epiro nkishu. Kake ore ntoyie netasasita. Nejo naning embae naitami.
Mshike jirani yako.
Mbung'a olelatia enkaina.
Mshike basi jamani.
Mbung'a naaduo olee papa lai.
Umemthamini ng'ombe kuliko mke wako
Aitaa duo enetipat alang enkitok ino lepapa.
ambaye yeye ndo anayekupa heshima.
Naa ninye nikincho aitobir enkanyit ino.
Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema na ajipatia kibali.
Ore olonoto enkitok ninoto omom, ninoto omom.
Sasa kwa nini wewe unakosa kumstahi ili pia na wewe aonekane yumo yumo?
Kanyoo pemiramat aing'ania? Peelio sininye ajo ketii enkitok oleng'ania.
Haleluya. Kuna watu ukimwambia hebu simama usimame na mke wako, anatoka na mlango wa nyuma.
Etii iltung'anak likijoki, etii iltung'anak likijoki ntasho duo wenkitok ino niisik amu meyieu nitasho wenkitok enye amu torrono emua enkitok. Amu eure.
Akienda mnadani, yeye atatembea hatua 100, alafu ndio mke anakuja.
Tenelo sokoni nelo ninye hatuani 100, netumoki enkitok atayu sinye tenkulie hatuani.
Mwambie aibu yako, mwambie aibu yako.
Enkurruna ino ina, tiaki taatoi enkurruna ino ina, enkurruna ino ina.
Aibu yako hiyo.
Yes.
Amtaki maneno.
Miyieu kulo rerei. Yeah.
Baikinya ndudwale nemi ndutumiyeu mo lidu na dage.
Hata kama hamtaki si ni sindano tu.
Kiashiria cha pili,
Basi ormonokie liare.
kuwaonea wivu wale wanaomtumikia Mungu kwa mali zao kwa usahihi.
Piiduaki olom lelo oisiai Enkai tenkanyit tooltasati lenye toosipat.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8.
Sawa.
Alafu Yohana sura ya 12. Yohana sura ya 12. Kwanza tusome Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8. Haya, nitasoma alafu rafiki yangu atasoma. Biblia inasema, Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua.
Nejoki Kaini olalashe lenye Abel, maape ang'ata.
Ehe. Ehe.
Ore peyie ebaiki ang'ata, nedumakino Kaini olalashe lenye Abel aar metua.
Ehe. Ehe. Unajua kuua kwa sasa, kuua.
Ore taata earata emetua te taata, ejo Biblia,
Biblia inasema kila amwoneaye ndugu yake uchungu
ore oloduaki olalashe lenye
ameua,
entorroni naa etara metua.
ameshamuua.
Idipa etara metua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Huyu ni Kaini. Kumbuka huyu ni mtu na ndugu yake, na sio tu ndugu, ni mapacha.
Tadamu taa kulo murran oimakita ajo olalashe olalashara naa irmao.
Hivi unaelewa?
Mee ore eng'asiata orpapa Ore apa Abel o Kain naa irmao.
Kwa sababu Habili na Kaini ni mapacha, mapacha kabisa.
Irmao kabisa.
Maana Adam alimjua mke wake mara moja, wakazaliwa Kaini na Habili.
Etayiolo apa Adam enkitok enye nadupata. Neini Kain o Abili.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Esa.
Lakini hawa ndugu wanachukiania wapi?
Kake ore kulo alashara,
Kwenye eneo la kumtolea Mungu sadaka.
kai taa etoibainore? Ore etoibainore tenewueji nitakinyeki Enkai lasarri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamuinukia ndugu yake akaenda kumua. Maana yake sasa, ngoja nikupe kwa lugha ya nyumbani.
Njo maisho tenkutuk ang.
Mtu fulani anatoa shilingi 10,000 kanisani,
Itau oltung'ani obo nkeek 10 te kanisa,
alafu mwingine anatoa shilingi 500.
nitau olikae mpalaki 500.
Alafu yule aliyetoa 10,000 kweli ana furaha, lakini yule aliyetoa shilingi 500 kama atabahatika aone mkono uliotoa 10,000, wakitoka nje wanamuuliza, kwa nini umetoa 10,000?
Ore loitawuo nkeek 10 neeta enchipai. Kake ore oloitawuo mpalaki 5 tenaa ketodua naaji enkae naitawuo nkeek 10 nikilikuan ajoki, kanyoo piintawuo nkeek 10?
Una shida gani wewe?
Tekuldo duo oitautuo nkeek 5 nikilikuan ajoki kanyoo piintawuo, kaa shida iyata?
Una shida gani?
Kaa shida piintawuo nkeek inonok 10 duo?
Hii kanisa ni nyumba yako?
Kama ena kanisa kenkaji ino piintawuo nkeek 10?
Hiyo namba moja.
Enamba edukuya taa ina.
Kama tutasema leo kila mtu alete sadaka iliyo hai.
Tenikijo taata nchoo pooki ng'ae sadaka naishu.
Tuliwahi kuwepo kwenye kanisa lingine tena, ngoja nakupa ushuhuda tu.
Nchoo maisho shakenisho amu kitii apa kanisa nabo
Baba mmoja tukapeana kwamba tunataka tufanye tutoe vitu kwenye ile kanisa tena.
nikitejo nchoo kitau ntokitin tiatua kanisa enkae.
Na lile kanisa lilikuwa kanisa langu mama.
Naa kanisa apa naa ninye
Nikawaambia wale wazee, kila mtu alete sadaka kidogo iliyo hai ambaye ni njema.
lelo payiani. Ore pooki ng'ae ntau sadaka kiti naishu naa sidai.
Baba mmoja akaleta dume kubwa sana.
Neyau orpayian obo, neyau orkiteng sapuk,
Dokta mmoja akamuuliza, wewe mzee, huyu dume yote mkubwa namna hiyo umemleta wa kazi gani?
neyau oldakitari obo nikilikuan ajoki, ore mzee, amaa ele aing'oni obanji ele kiteng obanji niyawua olenyoo duo piyawua?
Yule mzee akamwambia, mimi nampenda Mungu, nitamletea Mungu wangu, maana nampenda Mungu wangu.
Nejoki ilo payian, akanyor nanu Enkai. Yes, akanyor Enkai ai. Amu akanyor nanu Enkai ai.
Nisikilize, yule daktari alileta kitu Cha hovyo kabisa, mbuzi mdogo mdogo sana na ana madume makubwa.
Nining'oki. Ore oldakitari Neyau entoki menati tukul. Enkini nalo lemetii neeta sii kake ore ilo papa
Lakini yule mzee alipothubutu kuleta ile dume mkubwa, mwaka ule alivuna.
ore peyau ore ilo ari netum endaa
Mpaka yule aliyemwambia kwani umeleta dume mkubwa,
mpaka ometaa ore ilo otiaka duo nipik orkiteng sapuk
kaenda akamuuliza, ulipanda mbegu gani?
nelo aitoki agiluu ajoki kaa peku ena nituuno.
Ningekuwa ni mimi ningeambia nimepanda nywele zako,
Tenimua nanu naa nanu otiaka irpapit lino natuuno ninye empeu.
kwa sababu alikuwa na wivu wakati mwenzake anatoa.
Amu oloma peeta enteruti sadaka.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Isa.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukitaka kujua mtu ambaye ana kiashiria cha kuchukia juu ya madhabahu ya Bwana,
Teniyieu nidol ormonokie loltung'ani lemeeta enkanyorroto Enkai neeta olom lina naitau olikae.
ana wivu juu ya kile anachotoa mwenzake. Na unajua utaratibu wa sadaka imewekwa kwamba hata mkono wa kushoto usijue.
Naa ore taa mbarakinot e sadaka. Etejo ninye mbarakinot e sadaka, ore ninye enkaina ekedienye mincho ake eyiolou.
Hili nalo ni fumbo,
Ore taata ena naa yani enkitendawili yani oloyioti.
kwa sababu sio kweli kwamba mkono wa kuume usijue, mkono wa kushoto usijue.
Mee duo pemeyiolou enkaina ekedienye.
Kwa sababu kama ni mtu ana pochi, si akitoa pochi mkono mmoja haiwezi kutoa hela?
Amu tenelo oltung'ani empochi, amaa tenijo aitau tempochi mpesa naa kidim enkaina nabo aibung'a mpisai.
Si lazima mkono mwingine utatoa, utashika pochi.
Naa lasima piibung enkae aina empochi.
Lakini Mungu alichokuwa anasema, usimjulishe jirani yako unachotaka kumtolea Mungu,
Kake ore petejoito Enkai tine, mintayiolo oltung'ani lelatia entoki nintaiki tenkai.
toa kwa siri.
Ntau iyie tomikio.
Jamani, haleluya!
Yesu
Sadaka yako iwe kwa siri.
ore sadaka ino nchoo eaku ene Metaa ore ilo monokie,
Kwa hiyo kiashiria hichi, huyu mtu anayechukia watu wanaotoa sadaka,
ore ele tung'ani oiba iltung'anak kulie ntauni sadaka.
huyo tayari ni Kaini, huyo tayari ana shida.
Kaini taa ilo. Idipa ataa Kaini oota shida.
Hiyo ni kiashiria.
Ormonokie ilo.
Sasa swali, wewe jitafakari, uko upande gani?
Ore swali, mpiribirra koon. Kaa bata itii?
Injili ya Yohana sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka 6, tunakuta wakati wa Yesu walikuwepo watu wa namna hii ambao na wao walikuwa hawapendi wengine wakitoa sadaka.
Ore Injili e Yohana, ematua 12, kineputua iltung'anak lena mua lemenyor kulie tung'anak intau sadaka.
Jamani, haleluya!
Yesu
Si ndio kipindi tulichonacho, si ndio cha Yesu jamani?
eme enkata e Yesu tikitii
Sasa na wapo mpaka sasa.
netii mpaka ena olong.
Sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka 6, NenoLaMungu linasema hivi: basi siku 6 kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania alipokuwepo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu.
12 ematua. Yes.
Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akawatumikia, na Lazaro alikuwa mojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatoa nardi ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu. Mpaka mstari wa 6, subiri. Miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba ikajaa harufu. Nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Basi Yuda Iskariote, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakayemsaliti, akasema, mbona marhamu hii ingaliuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi. Sema mwivi.
Ejo olapurroni.
Sema mwivi. Kwa kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko aiweke kwa siku, aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo.
Olapurroni.
Jamani, haleluya!
Amen.
Kwa hiyo huyu mtu soma baba yangu, soma.
Ore eng'or nkolong'i 6 peebau Pasaka, nelotu Yesu Betania enetii Lazaro, ilo oitotiwuo Yesu aitung'uaa keeya. Nitobiraki ninche ninye endaa eteipa tine neisaisho Martha. Ore Lasaro naa obo le lelo ootonita tendaa tenebo ninye.
Aha.
Nitayu taa Mariamu orrantili leilata narropil nado, nagol enkinyang'a. Neelie nkejek e Yesu, nejut nkejek toorpapit lenyenak, neiput enkaji erropili eina ilata. Nejo Yuda Iskarioti, obo loolaiteng'eni lenyena, looyoki akataa, ore pee eitu emiri ena ilata narropil ainosie ndinarini 300 nishori ilaisinak. 6. Ore pee etejo nejia, mee tenkaraki naing'urie ilaisinak, kake enkaraki naa olapurroni ninye nenapita orbene loompisai, neya nena nepik ine. Isai.
Jamani, haleluya.
Isai.
Enapurrore daa katonyora.
Amu mpaka omiroro Biblia ajo akolapuroni.
Hiyo wizi mpaka Biblia ikazungumza swala la wizi.
Huyu mpaka Mungu amemsema kwamba ni mwizi.
Etejo ena kerai Enkai olapurroni.
Kitu kilichoandikwa kwenye Biblia ni sahihi.
Ore enatisiraki te Biblia naa kesipa.
Kwa hiyo kila kiashiria cha wewe kuchukia wanaotoa,
Ore pooki monokie lenkiba niba lelo oitautuo naa ira olapurroni iyie.
wewe ni mwizi. Mwizi wa nini?
Olapurroni lenyoo?
Cha kwanza, mwizi wa mapato ya Mungu.
Ore enedukuya, olapurroni loondupoto Enkai.
Cha pili, mwizi wa taratibu za Mungu.
Eniare, olapurroni loombarakinot Enkai.
Cha tatu, mwizi wa kuona wivu wa kuua.
Eneuni, olapurroni odol peer metua.
Kwa sababu mwizi anaweza kukuua wakati wowote.
Amu ore olapurroni aikindim ataasa tesaa pookin.
Ndio maana Kaini alimuua ndugu yake.
Ninye peetara Kaini olalashe lenye.
Jamani, amen.
Yesai.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Yesai.
Kwa hiyo ninachotaka nikushauri leo kwa darasa hili fupi tu, kama hizo viashiria viko kwako,
Ore nayieu nautaki taata tele darasa dorrop ake duo. Tenaa ketii lelo monekie atua iyie, rindo.
tubu, tengeneza na Mungu.
Ntobira we Enkai.
Si ni sawa eh?
Emesipa?
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Yesai.
Tubu,
Rindo.
mwambie Mungu nisamehe,
Tiaki Enkai tapalikiaki.
sijui ninachofanya
Mayiolo enaasita.
eh? Unajua watu wa Masai
Ore tiatua ndiparanga Ormaasai,
asili yetu ilikuwa ni watu wazuri sana.
ore apa entiunoto ang naa iltung'anak sidan naleng.
Unajua kwa nini ni watu wazuri?
Kanyoo paa sidan?
Mpaka leo tunaweza tukanywa soda moja watu 10
Mpaka taata kidim Irmaasai atook soda nabo iltung'anak 10 Itu kipik enkilasi
bila kuweka kwenye glasi. Tunapeana tu mdomo kwenda mdomo, mdomo kwenda mdomo, mdomo kwenda mdomo, mdomo kwenda mdomo.
aikisuj enkutuk, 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 enkutuk.
Hatujali hata kwamba kuna maambukizi,
Mikinjali ninye ajo eneutakino imoyiaritin.
na bado tunaendelea, na Yesu bado ni Bwana.
Nikipuoito ake dukuya. Naa Olaitoriani ake Yesu.
Lakini bado sasa shetani anataka kutuharibia mambo mazuri,
Kake ayawaki Satani aitoki yiok ainyalaki yiok imbaa sidain.
na nchi yetu itakuwa imeshalaaniwa.
Naa keeku enkop ang enatedia.
Na kwa sababu imelaaniwa, tuombe toba, turudi kwa Mungu, tumrejee Mungu tena, ili Mungu atukumbuke na kutusaidia na aturehemu na kutusamehe, ili turudie kwa unyenyekevu.
Naa ore enatedia, matoomon enkirukoto, matushukokinoto Enkai, matushukokinoto Enkai. Peedol Enkai neretoki yiok, nepaliki Matushukokinoto tenkitadounoto.
Haleluya!
Amen.
Jamani, sema amen.
Sai.
Ni kurudi tu.
Enchukokino atushuko.
Ukishajua umekosea, wewe rudi kwa Mungu ba.
Ore piiyiolou ajo intarayie, tushukokino akeyie Enkai leko.
Kaini alipewa nafasi akashindwa kutumia.
Ishooki Kaini eng'asiata, nelaikino ataasishore ina ng'asiata naishooki. Kabisa.
Haleluya.
Isa.
Alipewa nafasi.
Ishooki eng'asiata.
Mungu naye anakupa nafasi leo.
Nikijo sii Enkai eng'asiata taata.
Una wivu.
Iyata olom.
Mwingine ana wivu kwa ajili ya mifugo ya mwenzake.
Eeta likae olom tenkaraki nkishu elikae.
Tu ng'ombe wa mwenzako wamekuwa wazuri kuliko wa kwake.
Etaa nkishu elikae sidan alang inonok.
Ana wivu.
Olom ilo.
Anaenda kwa mganga wa kienyeji.
Nelo alo
Anaweka madawa kwenye njia ya ng'ombe ya mwenzake.
nelo apik irmaneta
Anaenda kuweka madawa kwenye boma la mwenzake ili ng'ombe za mwenzake zipate shida.
nelo apik irkeek akeyie peetum nkishu elikae tung'ani enyamali.
Wewe ni muuaji.
Aya olaarani lemetua iyie.
Rudi kwa Bwana.
Tushukunye Olaitoriani.
Haleluya.
Esai.
Bwana Yesu asifiwe.
Esai.
Kwani hawapo wanaofanya hivyo?
Kemetii lelo loosita mbaa nijo nena torrok?
Si ni wapo tu.
Emebore?
Jamani, haleluya.
Esai.
Mwingine ana wivu na watoto wa mwenzake.
Etii likae tung'ani laa keeta olom toonkera elikae tung'ani.
Ana wivu tu.
Eeta ake duo olom.
Watoto wa mwenzako wakienda shule, unaanza kusema si watarudi tu.
Tenepuo enkera elikae tung'ani sukuul, nintoki ajo ah kemeshukunye taa.
Hiyo wivu ni wa shetani.
Ore ilo lom naa ole shetani.
Bwana Yesu asifiwe.
Esai.
Naomba usimame tu tumshukuru Mungu.
Ntasho pee kiliki Enkai ashe.
Simama tu tumshukuru Mungu.
Ntasho pee kiliki Enkai ashe.
Kama ndani yako unasikia kwamba una wivu ya namna hiyo,
Tenaa ining'ito tiatua oltau lino ajo iyata olom lijo ilo,
njoo tu mbele za Bwana tukuombee toba.
wou akeyie dukuya Enkai pee kitumoki Enkai aituko.
Na kabla hujaja tumtolee Mungu sadaka kwanza.
Ore taa eton eitu ilotu matang'asa aitaki Enkai sadaka.
Na tunafika mwisho mwisho,
Naa ekibakita taatoi mwisho mwisho.
karibu ndio tunamaliza.
Ebaiki taa netaa ekibakibakita pee kindip.
Na kwa ajili ya huduma na kanisa,
Ore tenkaraki naa huduma e kanisa,
huwa sisi tunapenda kutoa sadaka ya shukurani,
kenyor oshi yiok aitau sadaka e shukrani.
na huwa tunazitoa Jumamosi na Jumapili, na leo ni Alhamisi, na kesho tuna kazi kubwa ya kwenda shuleni, lakini pia tutakwenda kwenye josho la ng'ombe.
Naa kintau te Jumamosi o Jumapili. Naa kasi ong'uan taata. Kiata taisere esiai sapuk nikipuoyie shule, nikipuo sii taisere enewueji oljosho lang.
Kwa hivyo niwaombe tuchukue bahasha ya kutoa sadaka ya shukurani.
Metaa kaomon pee kiya mbaashani nikintaunye shukrani.
Sadaka inaenda kanisani.
Nelo ninye sadaka kanisa.
Tukitoa kwa uaminifu, tutasaidia kanisa kwa ajili ya matumizi.
Tenikintau tenkaminisho, nikiretoki kanisa tenkaraki esat.
Unajua nilichojifunza, sisi tuliokuja ni wachache kuliko wanaopata kuhudumiwa hapa kanisani.
Ore enaiteng'enie, kira yiok kutik kutik,
Wachache sana. Hata sidhani kama tuko nusu.
kayiolo ninye enaa ekira nusu.
Wale wengine wanaohudumiwa ni wengi kuliko sisi tulio.
Ore looramatitae ninche kumok alang ninche yiok.
Kwa hiyo nataka niombee bahasha jioni ya leo.
Metaa yieu naomonoki bahasha tena teipa.
Nenda naye nyumbani kwako.
Piya enkang ino.
Kesho jioni utakuja kutoa hiyo sadaka.
Ore taisere teipa nilotu aitayu ina sadaka.
Nisikilize, itakusaidia.
Toning'oki amu kiretoki.
Hiyo bahasha inakusaidia mambo mawili matatu.
Ore ina bahasha nikiretoki imbaa kare uni.
Jambo la kwanza, unapeleka nyumbani kwako, alafu unalala na hiyo bahasha, alafu unaongea na Mungu na hiyo bahasha, alafu unasema shida yako kwenye hiyo sadaka.
Ore enedukuya, niya enkang ino. Nilo airrag airura tina bahasha. Niro Enkai oina bahasha. Nilimu osina lino ngolikinot tina bahasha.
Mimi sijui shida ulionayo kwenye boma yako, ila tunataka tumtolee tu Mungu shukurani kanisani.
Mayiolo nanu osina liata nimanya enkang ino. Kake kiyieu nikintaki taisere Enkai enashe te kanisa.
Kwa hizo sadaka zikiletwa hapa madhabahuni, sio ya kwetu kama huduma,
Pee ena sadaka mee kuna huduma.
inasimamia kazi ya Mungu,
Egira aishiriki isiaitin Enkai.
ila tutaombea kwa ajili ya mahitaji yako.
Kake kiomonoki tenkaraki nkolat inonok.
Wangapi wanaelewa?
Kaja iltung'anak oteng'enikitia ina?
Wangapi wanaelewa?
Yes, isipa tukul. Yes.
Wangapi wanaelewa?
Kaja iltung'anak oteng'enikitia?
Kuna watu wengi hawajaelewa.
Iltung'anak leitu eng'eniki.
Nimesema hivi, ngoja narudia.
Akatejo tii inji, aigilita doi ajo tenaigilita nemanayie kinileleni kake
Kurudia mimi sichoki. Mimi umri wangu ni mdogo sana. Mimi ni mdogo. Na nimeomba miaka 120 rafiki yangu.
hata na mimi nimeomba hivyo kwa nashukuru leo.
Ehe, 120. 120 sio utani.
Ilarin ip nabo o tikitam atoomonu nebelele.
Kwa hiyo wewe mchawi unayetaka kuniloga jipange.
Metaa lasakut nayi nasakut notanapa iyie esidai.
Jipange.
Tanapa iyie esidai.
Maana unajua kuna mtu analogeka.
Etii oltung'ani osakutoi
Usitupe silaha yako bure.
menang'aa bure.
Tuna safari ndefu.
Eton kiata esafari naado.
Ndefu. Bwana Yesu asifiwe.
Esa.
Kwa hiyo hii bahasha tunatoa sadaka ya kumshukuru Mungu kwamba ametukumbuka katika jambo ambalo tumemkosea yeye.
Edol ena bahasha. Kiteru sadaka nikilikinye Enkai ashe. Ajo etadamua yiok tembae nikitarruokito yiok ninye.
Kwa hiyo tunahitaji si sadaka nyingine, ni sadaka ya kumshukuru Mungu kwa semina hii.
Metaa ekiyieu mee sadaka ake. Sadaka nilikinye Enkai ashe tena.
Kwa hiyo tutatoa kesho.
Metaa kintau taisere.
Hii bahasha hutatoa leo jioni ili ilale kwako.
Kake mintau ena bahasha piirrag enitii.
Ngilie kana redoi.
Ore ena bahasha tening'amu naa elo airrag enkaji ino piirorie niliki nkolat inonok pookin.
Ehe. B yake, kama unaweza kuandika, andika hitaji lako, ambatanisha na hiyo sadaka yako.
Eniare, teniyiolo atisira, tisira nena mahitaji inonok. Nintushulaki ina sadaka ino.
Mungu hatajibu mahitaji yako Mungu hatajibu mahitaji yako kwa sababu ya sadaka, ila ataona shida yako hata kabla hujaandika.
Amu moyo Enkai kitodolu tenkaraki sadaka. Kake edol shida ino. Ata ninye eton itu isir, edol Enkai.
Eti wanaelewa?
Egira aing'enikina. Etejo pae.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo andika mahitaji yako.
Tisira nkolat inonok teneponu
Zikija hapa, wazee wa kanisa watachukua hiyo sadaka.
eponu irpayiani le kanisa ina sadaka.
Zile maandiko ulizozileta, yale mahitaji uliyoandika, usiweke kwenye bahasha.
Ore nena sirani nisira iyie, nena mahitaji ino iyie, nimipik atua bahasha.
Tutaweka kapu la kuweka hayo mahitaji.
Nikipik atua ilo bene
Alafu wakati unatoa sadaka, unatoa na mahitaji yako, tunaombea.
Ore ena sadaka, ore ina nji taa inkunakiki.
Nisikilize nikuombee kwenye hiyo akili ya kutegemea nabii.
Tining'oki taa tinewueji ninyor aisiligaa naleng oloiboni.
Sisi hatukunabii.
Ore iyiook mikimonito iyie.
Tunataka tumshukuru Mungu basi.
Ekiyieu nikiliki iyiook Enkai ashe basi.
Kwa hiyo wewe ungana nasi kwenye kumshukuru Mungu.
Ndikon akeyie iyiook nikiliki Enkai ashe.
Hata sisi tunamshukuru Mungu kwamba afya njema tumekuwa nayo huku Makame.
Ata sininche nikiliki Enkai ashe. Kiata kira biotisho temakami.
Sisi sio watu wa Makame.
Mikira iyiook makami.
Hali ya hewa ya Makame haijatuathiri.
Ore makami teinyal iyiook.
Kwa hiyo na sisi tunamshukuru Mungu kwamba sio tu kwamba tumelima, lakini mbegu tumepewa na mkuu wa kazi.
Nemeeta sininche iyiook ashe. Maake duo kitumisho. Kisho iyiook Enkai empei ilo lesiai enye.
Wangapi wameelewa?
Ajo iltung'anak oteng'enikitia ina baa.
Sasa mbona wamekaa?
Najo naa kigira atoni.
Haya, ngoja niombee bahasha hizi.
Njo matoomonoki kulo baashani.
Baba mwema, asante.
Ashe Enkai.
Kila neno lenye pumzi yako lafaa kwa mafundisho.
Haleluya.
Ulisema lolote mtakalolifanya kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina lako Yesu.
Ashe Enkai.
Na sisi tendo hili ni la kwako la kiimani. Kwani wewe si ni Mungu unayepaswa kutumikiwa?
Kwani si wewe ndio uliowafungua watu hawa na kuwaletea ujumbe huu? Sadaka hizi hazinunui kitu kwako, lakini sadaka ambazo watoto wako wataenda kutoa kupitia bahasha hizi zitafunua mioyo yao ili wapate kujua kwamba Bwana umewakumbuka kwenye utumwa wa Misri, na imefika majira ya wewe kuwatoa.
Yes.
Na kwa sadaka hii weka alama ya kwamba hawatabaki tena utumwani, lakini iwe ni majira ya wewe kuwatoa utumwani.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa jina la Yesu nanyunyiza damu ya Yesu ya Agano Jipya kwenye hizi bahasha, ili wanapopeleka manyumbani mwao, Yesu, soma mahitaji walio nayo, soma haja zao, hata kabla hawajaandika. Angalia kila hitaji, kila hitaji, kila hitaji, hata lililokuwa gumu. Mwingine daktari amemwambia haiwezekani, lakini kwako Mungu inawezekana. Kwa jina la Yesu, peleka amani pasipo na amani, peleka furaha pasipo na furaha, peleka ushindi pasipo na ushindi, peleka uzima palipo na msiba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kila mwenye pumzi na aseme amen.
Hallelujah. Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka za leo. Mungu asante kwa ajili ya sadaka ya leo. Jina lako na lihimidiwe milele. Pokea sadaka zetu tunazokwenda kukutolea na ziwe harufu ya manukato kwako kwa jina la Yesu. Amen. Unaweza ukachukua hiyo bahasha.
Wueji aitarruoyie nanu tiatua
Jioni niweke kwenye Biblia yangu. Kama kuna mtu umejua kuna mahali nimekosea,
Tenetii oltung'ani oewuo meteng'eniki tiatua enkiteng'enare nai ajo oi oi aitarruoyie apa nanu maitasho duo sii oshi.
hebu tusimame, hebu tusimame. Mungu ameshapokea sadaka zetu. Si unajua nimeziombea?
Idipa taa Enkai atang'amu sadaka yiolo ajo aitera nai ake aomonoki.
Si unajua nimeziombea? Kama unajua ndani yako kuna mahali umekosea,
Naa ketii atua nai ilomon loiteng'enitae nai ketii likintarruoyie.
maana yake tunaanza kutengeneza, tunaanza kufanya matengenezo
Netaa aikigira naa aponari aitibirakino aitibir enitarruoyie pole pole taa.
kidogo kidogo mpaka tunamaliza Jumapili, kila kitu kimekaa sawa.
Mpaka maidipa te Jumapili neshomo mbaa pookin atoni esidai.
Kama kuna mtu anajua tangu tulipoanza kufundisha hapa, ninatambua kuna makosa, inua mkono wako juu.
Tenaa ketii oltung'ani oyiolo ajo ore tangu pikinteru aiteng'enisho nayiolou ajo etii entorroni ai ene, ilepie enkaina ino teniyiolou ajo nejia etiu.
Kama unatambua,
Teniteng'eniki ajo etii embae nitumusuka ajo ore mpaka ene aitarruoyie.
unajua
Ore enkirrunoto
toba inamleta Mungu tena karibu.
Ore enkirrunoto tenirruto nikintinyikaki Enkai.
Wewe uliyeinua mkono wako juu, sogea hapa mbele.
Ore iyie loilepie enkaina enye, tinyiku enaalo edukuya loilepie enkaina enye.
Wewe uliyeinua mkono wako, umejua kabisa kweli kuna makosa, kuna mahali sijafanya vizuri, kuna mahali sijamlingana Mungu ipasavyo, kuna mahali sijatembea kwenye njia ya Mungu.
Ore akeyie iyiolo ajo ore tena kiteng'enare nabanji naiteng'eni Enkai, etii ewueji nitu aas esidai, etii ewueji nitu kipuo tenebo Enkai enaa enaishiakino, etii embae nitu alo tenkoitoi naishiakino enkirikino Enkai.
Songa mbele,
Wou dukuya,
songa tu mbele.
wou akeyie dukuya.
Wewe ni shahidi wa maisha uliyo nayo sahihi, ni shahidi wa hali ulio nayo sahihi, ni shahidi wa hali tulio nayo sote sahihi.
Ira iyie olchakeni lenkishui niata, ira iyie olchakeni lesipata niata, ira yiok ilchakeni lenana pookin esipani tesipata.
Wakati mwingine hata hatuhitaji kukuuliza, lakini wewe ni shahidi, kuna mahali sijafanya vizuri, kuna mahali sijafanya vizuri.
Ore tenkae kata nemenare kake ira iyie olchakeni kewon. Etii ewueji nitu ias esidai.
Unaelewa kabisa hapa kwa njia hii kuna mahali nimekosea.
Iyiolo tukul ajo ore tena oitoi etaa aitarruoyie tene.
Simama kwa niaba yako, simama kwa niaba ya familia yako, simama kwa niaba ya ukoo wa kwako, simama kwa niaba ya boma la kwenu.
Ntasho teng'asiata ino, ntasho teng'asiata e familia ino, ntasho tenkaraki enkitok ino, ntasho tenkaraki ormarei linyi.
Unajua hata kuna mtu mwingine amekosea ndani yako, kama umeshashuhudiwa, simama kwa ajili yake.
Etii ninye likae tung'ani oitarruoyie, etii ntasho tenkaraki ninye.
Hata Yesu alisimama kwa ajili yetu.
Itasho sinye Yesu teng'asiata ang'.
Funika macho yako, inua mikono yako juu.
Nkeno nkonyek inonok ilepie enkaina ino.
Mungu anafurahishwa na toba ya kweli.
Itiship Enkai enkirrunoto nasipa.
Inua tu mkono wako juu.
Tushumaki akeyie enkaina ino lepie,
Glory to find Jesus. Nifuatishe kwa sala hii.
tusujaki tele sai.
Nikisema na wewe mfasiri unasema, kuna watu tunawaacha.
Ai.
Sema, e Mungu Baba,
Tejo Olaitoriani Papa,
nimekuja kwako.
aewuo enitii.
Mimi ni mtoto wako.
Ara nanu enkerai ino.
Tangu Jumapili
Ore aiteru apa te Jumapili, atoning'o ororei lino.
nimesikia neno lako. Ninaishi kwenye laana.
Aishiyie atua oldeket.
Naomba unisamehe.
Aomon pee kipaliki.
Mimi ni mwenye dhambi.
Ara nanu olaing'okoni.
Mimi ni mwenye uovu.
Ara nanu olarruoni.
Makosa yamefanyika na mimi nimehusika.
Ataasishore entorroni. Natii obo lenana torrok.
Naomba unisamehe.
Aomon tapalikiaki.
Mimi ni mtoto wako.
Ara nanu enkerai ino.
Mchana wa leo, alasiri ya leo, nimekuja kwako Yesu.
Ore tena dama, tena teipa, aewuo enitii Yesu.
Nina matatizo mengi kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya laana, kwa sababu ya makosa.
Aata nyamalitin tenkaraki entorroni, tenkaraki tenkaraki tenkaraki
Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, Bwana Yesu nisamehe.
Aomon Enkai tapalikia. Tapalikiaki Enkai. Bwana Yesu tapalikiaki.
Ninakuja kwako, ninanyenyekea kwako, usiniache Yesu, maana nimekuja kwako.
Aewuo enitii. Aitadou kewon iyie. Miking'ua Olaitoriani Yesu. Amu aewuo enitii.
Unisamehe, unitakase, unikomboe pia, nipe njia iliyonyoka kutoka kwako mwenyewe, katika jina la Yesu.
Tapalikiaki, ntisinyaki, talakuaki sii. Kake enkoitoi naitoriori naing'ua enitii iyie. Tenkarna e Yesu.
Ee Yesu Kristo, nisamehe na kuniokoa.
Iyie Olaitoriani Yesu. Tapalikiaki nikitaru.
Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, wewe na Yesu na Mungu Baba, ingieni ndani yangu ili kunitawala na kuniongoza.
Enkiang'e sinyati. Wou atua nanu. Iyie Yesu. Enkai Baba. Entijing' atua nanu. Pee kintore. Nikirikoo.
Sitaki laana, sitaki uovu, sitaki dhambi, sitaki makosa.
Mayieu Mayieu entorroni. Mayieu eng'oki. Mayieu makosa.
Nataka furaha, nataka sheria yako ikae moyoni mwangu katika jina la Yesu.
Mayieu eng'ida. Mayieu nkitanapat inonok. Peetonita toltau lai. Tenkarna e Yesu.
Yesu rafiki wa kweli, kuanzia leo andika jina langu na ya familia yangu na ya ukoo wangu na ya boma langu, andika kwa upya kwenye kitabu cha uzima, ule uzima wa milele.
Yesu olchore osipa. Aiteru taata. Tisira enkarna wene wenenkishomi enormarei lai. Tisira teng'ejuk tenkitabu enkishui
Yesu rafiki wa kweli, nishike mkono, nishike mkono, nipe neema jioni ya leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yesu olchore osipa. Ibung'aki enkaina. Ibung'aki enkaina. Nchooki empiris. Tena teipa. Tenkarna e Yesu. Tosarge le Yesu.
Asante Yesu, jioni ya leo andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, ule uzima wa milele, ili niwe sehemu ya ufalme wako hapa Makame na wilaya ya Kiteto na ya Simanjiro, kwa jina la Yesu.
Ashe Yesu. Tena teipa. Tisira enkarna ai. Tenkitabu enkishui Paaku erubata enkitoria ino. Temakame. Simanjiro. Tenkarna e Yesu.
Yesu tukomboe, Yesu tukubali, Yesu turudie, kwa jina la Yesu.
Yesu Yesu taruko. Yesu tushukokino iyiook. Tenkarna Nchiunye enkop.
Ponya ardhi yetu, ponya anga letu kwa jina la Yesu.
Nchiunye oloing'ang'e Tenkarna e Yesu.
Maana ninakiri ya kwamba tumekukosa, tumekuacha Yesu, lakini jioni ya leo tumerudi kwako jinsi tulivyo, kwa jina la Yesu.
Amu Kimakoyoki nanu Kitung'aitie iyie. Kake ore tena teipa. Tushukunye enitii. Enaa enikitia. Tenkarna e Yesu.
Nirudishie huduma, nirudishie karama, nirudishie wito, nitembee katika utumishi wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tushukoki huduma. Tushukoki enkishooroto. Tushukoki enkipototo. Paalo airiamariyie tiatua enkisiayiare ino. Tenkarna e Yesu. Tenkarna e Yesu.
Nyamaza kimya,
Tigira aita.
takuombea maneno machache,
Aomonoki ilomon dorropu kuti.
alafu utaomba wewe mwenyewe.
Nilo taata siyie aomon koon.
Wewe ni shahidi wa mambo uliyekosea.
Ira iyie olchekeni lena nintarruoyie.
Anguka miguuni pa Mungu, mlilie Yesu.
Tabatatakinoyu nkejek Enkai. Nchoraki Yesu.
Roho Mtakatifu, asante. Mimi nawapiga muhuri tu wa Roho Mtakatifu, damu ya Yesu ikawakomboe watu hawa. Nawapiga muhuri wa damu ya Yesu. Hawa wamekombolewa kwa agano jipya, agano la damu ya Yesu, sio mali ya shetani tena. Vitu vyote vilivyowachelewesha viwaachie leo kwa jina la Yesu, viachie maisha yao leo kwa jina la Yesu. Nchi iponywe. Ulisema kwenye Isaya ile sura ya 62 ule mstari wa 6 na wa 7, ukisema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ewe Makame, ambao hawatanyamaza mchana wala usiku. Hao wenye kukukumbusha Bwana hawatakuwa na kimya hata utakapofanya Makame kuwa imara na kumfanya kuwa sifa duniani kupitia familia hizi. Bwana, bado tuna huduma, lakini wacha lango likafunguke kwa jina la Yesu, lango likafunguke kwa damu ya Yesu. Nchi ipokee maneno haya, mbingu zipokee maneno haya ya kwamba Makame imeponywa. Makame isitoe mapooza tena, magonjwa ya mizimu isiyofuatilie Makame tena. Wamekiri kwa mioyo yao na kwa vinywa vyao ya kwamba Yesu, wewe ndio msaada wao, ndio maana wamekuja kwako, wanataka wakuheshimu. Heshima ya kwanza ni toba. Yesu, wametubu, wametubu, wametubu. Yesu, maandiko yanasema kwenye Ile sura ya 22 ule mstari wa 30 ukasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma. Hao ni wengi Yesu, wamesimama mahali palipobomoka. Yesu, usipige tena Makame, Makame ikaponywe, wilaya ya Simanjiro ikaponywe, Kiteto ikaponywe kupitia watu hawa, kanisa likainuliwe tena na heshima ikurudie wewe katika jina la Yesu.
Hallelujah. Asante Mungu. Asante
Endelea kufungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Tabolo enkutuk ino, toomon Enkai, linchiraki Olaitoriani amu kining'ito. Mlilie Yesu maana anasikia. Mwelekeze, mwambie Bwana, nimekwama hapa. Mwambie mahali ulipocheleweshwa, ulipokwama, ulipofungwa, ufunguliwe leo kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwelekeze Bwana, mwelekeze Roho Mtakatifu. Fungua kinywa chako, sema tu maneno machache, mbingu zinasikia. Mungu ametushukia, utukufu wa Bwana uko juu yako. Mungu anakusikia, Mungu anakuheshimu. Nani kajua siku ya leo? Ni yeye peke yake, ni yeye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, anayetenda kazi pamoja nasi katika Roho Mtakatifu, anasikia maombi yetu. Mungu anakuheshimu mama, Mungu anakuheshimu binti, Mungu anakuheshimu kijana. Fungua kinywa kupitia maombi yako, hiyo boma itaponywa, hiyo familia itaponywa, huo ukoo utaponywa, hapatakuwepo na mauti tena kwa jina la Yesu. Karobo shatarabasaka. Neema yako Yesu ipate kupeleka maombi haya. Haya maombi tunayasogeza kwenye msalaba wa Kalvari. Haya maombi tunayainua kwako Yesu, tunayaunganisha na damu ya Yesu. Chukua haya madhaifu Yesu, maana ulitupa mwaliko huu, ndio maana umetutuma katika nyakati kama hizi, ili majira yapate kuadia, yawe kuirudia tena Makame. Makame isiwe tena Mungu, Makame isiwe tukano tena, Makame isiwe jangwa tena, Makame isiwe mahali palipokataliwa, Makame pakaitwe Yesu Mungu Roho Mtakatifu, paitwe kwa jina lako tena, Makame itwe kwa jina lako tena, kanisa lipate heshima, watu wako wapate heshima, watu wako wapate kuinuliwa, wasiwe kwenye magonjwa ya laana, laana ikae mbali nao kwa jina la Yesu. Likumbuke neno lako la Isaya sura ya 43 mstari wa 25. Ulisema, mimi ndimi niafutaye makosa yako kwa ajili yangu mimi mwenyewe, wala sitazikumbuka tena. Ni neno lako Bwana, neno ni wewe, unafuta makosa ya watu hawa kwa ajili yako mwenyewe, wala hutazikumbuka tena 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 Bwana, tena Bwana, hutazikumbuka tena. Uovu uliofanyika Makame hutazikumbuka tena Bwana, usikumbuka tena uovu wa Makame Bwana, usikumbuke uovu wa Makame. Tunalia kwako Yesu, tutaendelea kulia kwako, na wewe unayesikia ukasikie, e Bwana, katika jina lako Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Piga makofi, piga makofi. Uponyaji umeenda mpaka nyumbani kwako. Piga tu makofi, piga tu makofi. Uponyaji umeenda mpaka nyumbani kwako. Uponyaji umeenda mpaka nyumbani kwako. Piga tu makofi, piga makofi, piga makofi. Sio kwamba walio bado wanajielewa, ni kwamba tu hawajajua. Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi, piga makofi na vigelegele. Mungu awabariki sana, mnaweza mkaondoka. Neema ya Kristo iwe juu yenu.
Mainishukoko.
Mungu amesimama pamoja nasi.
Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV. Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV.